Sema Bwana Yesu asifiwe. Yaani jibu lako linaonyesha kinyonge kana kwamba humjui unayemsema asifiwe. Ningesema kwa wale waliooa mkeo asifiwe, ungenyong'onyea zaidi kwa sababu amekutendea kosa hata asubuhi. Lakini Yesu ambaye anakupenda siku zote anakulinda, yeye ndiye anayestahili sifa, heshima na adhama, kwa kuwa anatenda mema kila kuitwapo leo. Amen. Amen. Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, siku nzuri, siku ya tofauti sana kwenye maisha yangu. Namshukuru Mungu vile vile kwa ajili ya baba yangu Gideon Ligate. Namshukuru Mungu kwa ajili ya workers wote wa ADM. Vile vile ninamshukuru Mungu kwa ajili ya members wote wa ADM kwa umoja wao na kwa ushirikiano wao. Na ni neema tu na ni kibali cha kipekee ambacho Mungu amenipa siku ya leo kusimama mbele zako. Amen. Amen. Tuna mambo machache ambayo tunatamani kujifunza siku ya leo, kuyaangalia namna ambavyo yanawezekano yakaonekana kuwa ni ya kawaida, lakini yanaweza yakawa yana madhara makubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Somo la leo, kufuta kila maneno. Kufuta kila maneno, maneno mabaya. Kwa nini tunatakiwa kuyafuta maneno mabaya? Maneno yanapotamkwa na mtu, maneno yale yanaweza yakatamka kwa kawaida sana. Na wakati yanatamkwa hayo maneno, unaweza usiyaelewe, ukaona ni maneno ya kawaida. Lakini matokeo ya hayo maneno huwezi kuyaona wakati huo, ila matokeo ya hayo maneno utayaona baadaye. Kuna maneno ambayo ulishawahi kutamkiwa ukiwa bado mtoto mdogo. Kuna maneno ambayo umetamkiwa ukiwa mtu mzima. Kuna maneno umetamkiwa ukiwa ofisini unafanya kazi, au ukiwa kanisani, au mahala popote ukiwa unatumika. Kuna maneno yaliwahi kutamkwa yakaharibu kabisa maisha yako. Kuna maneno ambayo yanatamkwa kwenye familia ambayo wewe mwenyewe umezaliwa. Maneno yanaweza kutamkwa na baba, maneno mabaya yanaweza kutamkwa na mama, maneno mabaya yanaweza kutamkwa na dada na shangazi au na mjomba na mtu yoyote yule anaweza kukutamkia maneno mabaya, na maneno yale yakaleta madhara makubwa baadaye. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Kumbe neno laana inamaanisha laana ipo. Ikiwa ina sababu ina uwezo wa kumpiga mtu. Lakini kama haina sababu haiwezi kumpiga mtu. Lakini ikipata sababu inaweza kukupiga. Sasa basi, maneno gani ayamkini ambayo wewe ulishawahi kutamkiwa kwenye maisha yako? Kila mtu ana kitu kizuri kwenye maisha yake. Kila mtu ana kitu kizuri kwenye maisha yake. Na kila mtu Mungu alivyomuumba hakumuumba hivyo hivyo, alimuumba ana kitu ndani yake. Sasa hicho kitu ambacho kiko ndani yako wewe ndicho kilichosababisha maneno mengi mabaya yaje kwako. Aidha, mafanikio uliyokuwa nayo wewe ndiyo yaliyosababisha maneno mabaya yaje mengi kwenye maisha yako. Aidha, karama uliyokuwa nayo ndiyo iliyosababisha maneno mengi mabaya yaje kwenye maisha yako, au yaje kwenye uzao wako, au kwenye ndoa yako. Ni kawaida tu. Utaona mtu labda kuna familia hii wamesoma na familia hii hawajasoma. Lakini huyu ambaye mama Mungu amemsaidia watoto wake wamesoma, utaona huyu ambaye familia yake haijasoma anaenda kuiambia hii familia, wakusoma watakuwa hawa, sawa, watasoma, lakini tuone watafika wapi. Unaona, ni maneno ya kawaida. Alafu mama huyu anavyoyasikia, huyu mama atajibu kawaida tu, ashindwe. Lakini maneno haya huyu mtu kwa sababu Neno linasema kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake. Kwa hiyo anatoa asili ya moyoni mwake alivyo, kwamba ana maneno ya sumu mabaya. Kwa hiyo unaona anaanza kusema tuone kama watoto wake watafanikiwa. Watasoma, lakini baada ya kusoma wataishia kutangatanga. Unaona, watoto wako kweli wamefanikiwa, wamesoma na wamefika na elimu nzuri, lakini mwisho wa siku nakuta ni watoto wanaokaa tu nyumbani. Hawana kazi, hawana chochote. Lakini ukatoka ukajiuliza maswali, ukaenda mbele za Mungu, ukaomba unavyoomba wewe, ukaomba, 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 lakini unakuta mbona sioni mwelekeo, mbona sioni njia, mbona sioni matokeo ya kile ninachokiomba. Lakini ukasahau kwamba kuna maneno yalishawahi kusemwa kwa lugha ya kawaida, ukaichukulia kawaida, lakini yalikuwa yana nguvu sana katika ulimwengu wa roho. Ngoja ni tuangalie. Angalia kwenye kitabu cha Ezekiel. Ezekieli sura ya 2 na mstari ule wa 2. Ili uangalie nguvu ya maneno. Angalia kwenye kitabu kile cha Ezekiel. Ezekieli 2:1 nafikiri. Angalia ile Ezekieli 2 sura ile ya kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza. Neno linasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. 2. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Umeelewa sasa? Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya Isaya, no, ukisoma Yohana nafikiri 6:63, neno linasema maneno niyasemayo ni roho tena ni uzima. Unaona, maneno niyasemayo ni roho tena ni uzima. Sasa maneno manake ni nini? Neno linapokuwa linatoka ndani ya mtu, ndani ya huyo mtu kuna roho inayombackup huyo mtu, lile neno likavae mwili ili lipate kutimiliza kile alichokisema yule mtu. Sasa mtu anapokuwa anakusemea maneno, huwa inategemeana sana nyuma ya huyo mtu kuna roho gani inayomuongoza ayatamke yale maneno. Mtu yoyote anayemtumikia Mungu katika roho na kweli, anavyosema na kuamuru, ewe pepo mchafu mtoke huyo mtu, sio mwili na sio damu na nyama vinavyokuwa na uwezo wa kumwamuru pepo atoke ndani ya yule mtu. Ni ile roho iliyoko ndani yake ndiyo inaicommand ile roho chafu itoke ndani ya mtu na yule mtu akawa mzima. Sasa basi, mtu mwovu au mtu mbaya anapokuwa anakutamkia maneno mabaya, ile roho ya uovu inayotoka ndani yako inatoka ndani yake, inaenda ndani yako, inakaa ndani yako, inayashikilia yale maneno aliyesema. Sasa akishatamka yale maneno kwenye maisha yako, ugumu hauwezi kuanza kuuona tokea wakati ule, ila kwa kadiri unavyozidi kuishi na muda unavyozidi kwenda, unaanza kuona mabadiliko fulani. Mbona vitu fulani haviendi? Mbona maisha hayaendi? Mbona hiki sioni? Mbona kile sioni? Mbona nilikuwa nafanya 1 2 3, naona sasa vitu vyote vinashuka chini. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya yale maneno yalitamkwa zamani, ila kwa wakati ule yalionekana hayana maana, ila kwa sasa unaona ile maana ya yale maneno, na kwa bahati mbaya umesahau kwamba ulishawahi kutamkiwa mabaya. Sasa haya maneno yanaendelea kukutafuna kukutafuna siku hadi siku. Sasa kwa nini mabaya?
Mabaya haya yalianza kutokana na kile ulichokuwa nacho. Una nini? Ndipo maneno yalivyoanza kuonekana. Ndio maana ukiangalia sana hata kwenye familia zetu ambazo tumezaliwa, ni kweli tunazaliwa, tunalelewa vizuri, kuna wakubwa, kuna wadogo, kuna wakati. Lakini mtu mmoja kwenye familia ndiyo anaonekanaga kwamba ni mtu mmoja tu. Ukimwangalia hata nyewe wenyewe kwenye familia mkiangaliana, unajua kabisa fulani huyu ana uwezo wa kufanikiwa, huyu peke yake ndio anaweza kuiongoza familia. Japokuwa hamuwezi mkasemana, lakini mnajua kabisa fulani anaweza kuiongoza familia. Na anayeweza kuiongoza familia hawage mzaliwa wa kwanza. Utakuta ni mzaliwa wa pili, wa tatu. Wa kwanza na wa mwisho mara nyingi wao sio wanaongoza familia. Wa kwanza ana mambo yake. Wa pili anakuwaga na utulivu. Mara nyingi hawa ndio wanakuwa wanasaidia wazazi, familia na nini na nini. Ukiwaangalia hawa ni wazaliwa wa pili, wanafanya hizo kazi. Wa mwisho siku zote anakuwaga ni faraja kwa mzee, kwa sababu anakuwa mdogo kuliko wote. Kwa hiyo mzee akiwa amezeeka anamuona yule kama ndo rafiki yake wa mwisho, ndo wanapanga mikakati, anakuwaga mrithi wa mali wa mwisho. Sasa ikitokea yule mtu huyu wakati ambaye tayari ana mafanikio, kinachotokea yule kaka wa kwanza na yule kaka wa pili na watatu, inategemeana kwenye familia mmezaliwa wangapi. Wanajua wewe unakokwenda unaenda kuwa mtu wa tofauti na wao, kwa sababu ni wazaliwa wa kwanza kwenye familia na hawana kitu. Wewe umezaliwa wa mwisho au wa katikati, una kitu. Sasa wanatafuta namna gani tunaweza tukaiondoa aibu hii. Hawakumbuki kwamba wewe ni mdogo wao, hawakumbuki kwamba wewe ni ndugu yao. Wanachojua watimilize lengo lao. Wanaanza kupanga mipango mibaya ya namna ya kukunyang'anya kile ulichokuwa nacho. Na ukiwa unanyang'anywa na ndugu, hakuna mtu anayeweza kujua kwamba wewe unanyang'anywa na ndugu. Watasema ni matatizo ya kifamilia. Lakini wana ndugu hawa wanataka wakitoe kile kilichoko ndani yako, wakichukue wao, na wakishindwa kukichukua wao, ni bora wewe ufe kuliko wao waaibike. Kwa sababu nini? Kwa nini wanataka waaibike? Hawataki wewe wao waje wakusujudie wewe, au wao waje wanyenyekee waombe chochote kwako. Sasa nini kifanyike? Wanaamua kuanza kutamka maneno yasiyokuwa na maana kwenye maisha yako. Lengo ni kukukatisha tamaa, na lengo ni kukutamkia mabaya kile ulichokuwa nacho kisitimie. Ndio maana anaweza akakutamkia mabaya ndugu yako mpaka ukajiuliza swali, hivi kweli, hivi inawezekana kweli huyu akanitamkia maneno mabaya kama haya? Haujui moyo wake ulikuwa unawaza nini siku zote. Alikuwa anakuwazia mabaya siku zote. Yaani mngeongozana siku mbili tu mkaelekezana mahali kule njiani ungekula na makofi. Kwa nini? Haujui ni namna gani anaumia akiwa na wewe. Kwa sababu anajua umeichukua heshima yake, unachukua hadhi yake, na yeye hataki kuaibika. Afanyeje? Lazima aanze kupambana na wewe. Sasa haya maneno yanaanza kukusumbua wewe ndani ya familia. Yanaanza kukutesa wewe ndani ya familia. Kinachosababisha uteseke ni baraka tu ambazo haukujipa wewe, ila Mungu aliziweka ndani yako. Ila wao walivyoziona tu, mfadhaiko ukaingia ndani ya mioyo yao. Inakuwaje sasa? Itawezekanaje? Kama familia ya Yusufu. Kilicholeta ugomvi kwa Yusufu si kwamba Yusufu alilala akaomba Mungu, ninaomba niote ndoto siku ya leo ili niwakomeshe hao wakubwa zangu. Alilala kama watu wengine walivyolala. Ila Mungu ndiye aliyependa kusema na nani? Na Yusufu. Sasa Yusufu anajua nikilisema jambo hili kwenye familia, wenzangu watalipokea, watanisapoti ili litimie mapema. Lakini mawazo yake na mawazo ya ndugu yake ilikuwa mashariki na magharibi. Ndoto yake ndiyo ilianza kuibua kizaazaa, na utaratibu wa kutafuta namna ya kumuua ndio ulikaanzia pale. Lakini sababu ni nini? Sababu ni kile alichokuwa nacho Yusufu ndicho kilicholeta matatizo. Ugomvi na mafarakano kwenye familia si kwa sababu hawakupendi, ni kwa sababu ya kile ulichokuwa nacho hakifanani na wao walivyo. Kwa hiyo watatafuta namna gani tunaweza tukakuangamiza, namna gani tunaweza tukakuua.
Mtu wa ndani akikengeuka ni hatari zaidi kuliko mtu wa nje, kwa sababu mtu wa ndani unakula naye, unalala nyumba moja, anatoka unamuona, anaingia na unamuona. Kwa hiyo namna ya kukuangamiza ni rahisi kuliko unavyofikiria. Maneno. Unakuja kuangalia, kuna wengine maneno waliokuwa nayo. Ulipata kazi nzuri, ukaenda nyumbani ukasema, baba mama, nashukuru kwa kunisomesha, nimepata kazi nzuri. Mama naye kwa furaha akaenda kumwambia jirani yake, yani namshukuru Mungu mwanangu amepata kazi nzuri. Angalia unayemwambia, muangalie kwanza maisha yake. Unayemwambia habari ya kazi nzuri uliyoipata, unaona hiyo taarifa ataipokea vyema? Ulivyoenda kumshirikisha kwa habari njema za kazi ambayo ndugu yako ameipata, yeye alichokiwaza moyoni mwake, anajua kabisa hii familia ya ndugu yangu inaanza kustawi na ya kwangu inaanza kudidimia. Anasema tutaona basi kama kwenye hiyo kazi atakaa muda mrefu. Kilichofanya aanze huyu mtu kuanza kupata shida njiani ni nini? Yeye alienda na taarifa njema, anajua ni rafiki zangu, ni wenzangu, ni jirani zangu, anawapasha habari njema. Lakini matokeo ya habari njema inaanza kuleta shida kwenye maisha yako. Alivyosikia tu kazi, wivu ukaingia ndani, akaanza kutamka maneno mabaya, hatavuka, hatafanikiwa, tutaona. Akakutolea na mfano na watu, alikuwepo mzee nani, alisoma, watoto wake wakasoma, lakini mwisho wa siku alishia wapi? Huyu ndo atakuwa yeye. Kwenye hiki kijiji hawasomi, hata wangesoma hawapati kazi, lazima tufanane. Maneno yana, unaweza ukasema mimi nitafanikiwa tu. Maneno yale aliyoyasema, nyuma yake kuna roho iliyoshikamana na yale maneno. Kwa hiyo ulivyoenda kazini na zile roho zilizoshikilia ile hati ya maneno ya mashtaka ziko na wewe, zinaenda mpaka ofisini, zinaingia hadi kwa bosi, zinamwambia bosi, huyu hastahili kufanya kazi. Majirani zake na wanakijiji wanasema asifanye kazi. Hati ya mashtaka ya maneno inakaa nyuma yako. Niliwahi kumuona mtu mmoja zamani kidogo anatembea hivi, ilikuwa kama saa 1 hivi, afu kulikuwa na mwezi unawaka, anatembea hatua kali sana. Sasa namwangalia vizuri, amepita peke yake, nikageuka tena naona kama wapo wawili. Sasa huyu wa pili ni mrefu kuliko yeye. Akinyanyua mguu hivi, akinyanyua hivi, akitoa wa huku, yule amekanyaga pale. Akiweka hapa, huyu akinyanyua hapa, naye amefika. Nikajiuliza hii kitu ni kitu gani? Kwa uzuri wa Roho Mtakatifu akaniambia ni ile mizimu ya kwenye ukoo. Kwa hiyo huo umetumwa kumlinda. Uko na yeye siku zote, tokea anazaliwa yuko naye. Kwa hiyo anavyoenda upo. Ni sawa unavyoona mtumishi yeyote wa Mungu akitembea, utakuta yule mtu amezungukwa na malaika watakatifu. Wapo kulia, wapo kushoto, wapo mbele, wapo nyuma. Akikaa popote wale malaika wamezunguka. Hivyo. Sasa kama mtu huyu hajamwamini Kristo, mara nyingi anazungukwa na hizo roho. Ninazungumzia sasa, unaiona huyu mtu ambaye nyuma yake ana spirit ile ya mzimu, akitamka maneno mabaya, maana yake ile roho yake inatoka inakufuata wewe na inaanza kuleta madhara kwenye maisha yako. Kuna mwingine alitamkiwa maneno tu. Unaona kwenye familia labda wamezaliwa mabinti wazuri, wamezaliwa wazuri kabisa kwenye familia. Lakini ukiangalia kwenye nyumba nyingine nako wamezaliwa wazuri, lakini sio sana kiasi. Sasa mwanadamu haishiwi wivu. Sasa alivyoona tu mabinti wa wenzake wamezaliwa wazuri, alichokifanya yeye, asipochukua asili ya yule binti mzuri aliyozaliwa, basi Atahakikisha anamfunga yule mtu asifanikiwe wala asije kuolewa. Huyu mtu anazaliwa mzuri kwenye familia, lakini huyu ambaye naye amezaa watoto wake wa kawaida kama Hana na Penina, watoto wake hawa na wenyewe nao wamezaliwa. Lakini baada ya kuzaliwa, huyu wa pembeni huyu anaanza kutamka maneno mabaya ya laana juu ya watoto wa mwenzake. Anavyotamka maneno ya laana juu ya watoto wa mwenzake, manake anazuia hawa watoto wa mwenzake wasije wakafanikiwa kwenye maisha yake. Ndio maana mtu mwenye hila maneno yote atakayoyatamka siku zote ya hila tu. Aidha anaweza akasema, nachukua uso wa mtu fulani na uweka kwa mwanangu, na uso wa mwanangu na upeleka kwake. Inawezekana. Ndio maana unaona asiyestahili kuolewa ameolewa, na yule anayetakiwa aolewe hajaolewa. Kuna sehemu anasema wale waliostahili kufa hawajafa na wale waliostahili kuishi wamekufa. Kitu gani kinachofanyika? Manake wana uwezo wa kutamka maneno wakachukua chochote ndani yako kwa lugha ya matamshi yao. Ndio maana unapambana sana ili utoke kwenye situation fulani, lakini kinachokuzuia usitoke pale ulipo ni yale maneno uliyotamkiwa. Ni sawa unataka kuolewa alafu mama mkwe, alafu unataka kuolewa, mchumba akakupenda, mnatoka pale mnaenda mpaka kwa, anasema twende kaone wazazi. Mnafika kwa wazazi, mama mkwe anampinga yule mchumba. Anasema ni kweli mwanangu umemleta, lakini simtaki. Kwa lile neno simtaki, kwa sababu huyu mchumba atangangania tu. Mimi ndo wa kwangu, mimi mama ndo namtaka, nimesema simtaki, simtaki, simtaki. Na yale maneno yatatimia. Watatoka pale, watajitiana moyo, watatiana moyo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mafarakano yanaingia, uchumba unavunjika. Lakini sababu ni nini? Maneno. Kuna vitu huvipati. Kuna mtu tu alikutamkia maneno kwamba wewe hauwezi kufanikiwa, wewe hauwezi kuvuka, wewe hauwezi kwenda popote. Kuna wengine mmesimama mmefanya kazi kwenye nyumba za Mungu vizuri kabisa. Yule mchungaji au yule nabii au yule mtume alikupenda unavyofikiria, lakini siku katangaza tangazo kwamba mimi mtumishi na mchungaji nashukuru sana, nimekaa na wewe vizuri, asante kwa yote, Mungu ni mwema, naomba niondoke. Mwanangu ndo naenda Oh, haleluya. Kwa hiyo unaenda, ndio. Utajua tu pale anavyoanza kuguna. Pale unavyosema hata sema mwanangu barikiwe, Mungu akakutane na maisha yako kule unakoenda. Atakwambia oh, okay. Kwa hiyo unaenda? Ndio naenda. Nashukuru sana baba, naenda. Unaenda lini sasa? Wakati wewe unawaza kwamba nitamkie neno la baraka niendako nikakutane na mafanikio. Unaenda lini sasa? Naenda leo. Ndio umeamua hivyo? Ndio. Haya. Lile neno haya. Lile neno haya tu peke yake linajieleza wazi kitakachokukuta mbele. Manake wewe akisimama yeye akianza kutamka maneno atakutamkia mabaya tu. Mabaya tu asubuhi mpaka jioni. Tumwangalie mtu mwingine ambaye aliwahi kutamka maneno mabaya. Waliokuwa wanakubaliana watamkiane maneno mabaya, lakini mwisho wa siku maneno yale hayakuwezekana. Fungua kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu 22 anzia mstari wa 6.
Hesabu 22 na mstari ule wa 6.
Nasoma Hesabu 22:6. Basi njoo wewe nakusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa.
Amen. Balaki anamtafuta Balaam. Balaki anamwambia Balaam, njoo unilaanie watu hawa. Si unaielewa hila? Yaani mtu ambaye anajua CV tu ya hawa watu, kwamba hawa watu wana nguvu, hawa watu wana uwezo, hawa watu siwezi kupambana nao. Sasa cha kufanya, njoo unilaanie. Wangapi wamekushindwa kushindana na wewe wakaamua kukodi jeshi lingine, wakakuendea kwa waganga ili mganga aharibu maisha yako? Unakuja kupata picha, ni wengi wasiotaka wewe uinuke uende pale, wakaenda kukufunga. Ndio maana ukishaona kuna baadhi ya vitu haviendi kwenye maisha yako, lazima kuna mtu aliobeba jina lako, akabeba na picha yako, akapeleka mahali ili wamsaidie kulaani wewe usije ukavuka. Yaani hiyo sio issue ya familia, yani ni issue tu mtu kaamua kwamba tuone kama atavuka. Yaani zile kesi za kwenye familia, familia ilizaliwa sio na korokoro gani makorokoro, huyu ni mtu baada ya kuzaliwa wewe, sasa unavyoanza kuishi unaanza kukutana na hizo kesi. Wanaanza kukutamkia nini? Mabaya, laana, asiinuke, asifanikiwe, asifanye chochote, anatamka yote. Umeelewa? Lengo ni kwamba wewe usitoke pale ukavuka ukawa na mafanikio. Kuna maisha ambayo unaweza kuwa unayoyaishi ni kwa sababu kuna watu wachache tu wamekaa lengo la kukulani usije ukatoka pale ulipo, usije ukainuka pale ulipo. Wanafurahi unapolalamika, wanafurahi pale unaposema nina dhiki, nina shida, siwezi kwenda. Unapolalamika matatizo kila siku wanasema ehe, tawile, manake mambo yamekaa vizuri. Wanavoona unaonyesha dalili ya kutoka kwenye asili ya umaskini, kwenye dalili ya kutoka kwenye asili ya kukataliwa, ndio wanatengeneza kihenge sasa cha kulani na kutamka mabaya yanayoweza kukukandamiza uonekane vile vile. Kuna wakati namonaga baba akiombea watu, anamwambia mtu siku hizi wanakusemesha. Umeelewa neno siku hizi wanakusemesha? Lakini unajiuliza kwa nini walikuwa hawamsemeshi? Kwani alibadilika nini? Kuna mtu anawezekana alitamka maneno tu akasema naiondoa sura yako ya mwanamke naweka sura ya mwanaume. Unapokutana na wanaume wanakuona kama mwanaume mwenzao. Unapokutana na wanawake wanakuona kama mwanamke mwenzao. Sasa ukikutana na mwanamke atakusemesha chochote zaidi ya kuulizana habari za saluni, kitaendelea chochote? Hapana. Kwa hiyo anakuangalia, anakuona kama wewe na wewe ni mwanaume mwenzake. Sasa atakusemesha nini? Au mwanaume atakusemesha, "Oya, leo kuna dili wapi tukapige kazi?" Hawezi, kwa sababu hakujui, ila anaishia kukuangalia tu na kuendelea na mambo yake. Walichokifanya, wameondoa ile asili ya uso wako, wakakuvisha asili ya kitu kingine ambacho mwanadamu wa kawaida hawezi kushadadiana na hicho kitu ambacho wamekuvisha. Watakuona ni wa kawaida. Jana tulikuwa kwenye ibada, lakini kuna mtu nilimuona katika roho, lakini si katika mwili. Alikuwa alivaa nguo moja hivi ya damu ya mzee. Alafu sasa kwao kulikuwa na sherehe. Kuna sherehe moja iliwahi kufanyika. Sijajua walikuwa wanasherehekea nini. Walikuwa wana furaha kweli kweli. Sasa huyu mtu ni kama mtu aliyotoka kugraduate.
Sasa amerudi nyumbani pale, wana furaha kama familia. Ukaangalia pembeni, alikuwa amekaa mtu mzima pembeni hapo, ana mashavu mashavu yamevimba vimba na mdomo wake fulani fulani hivi, nikajua huu mgomo mbona kama wakishalishali tu. Amekaa pembeni hapo na wengine wamekaa hapa, lakini huyu aliyetoka kwenye hiyo sherehe, muhusika wa sherehe, akawa anavishwa taji. Kuna mtu alibeba taji akamvisha shingoni mwake. Sasa lile alilovishwa taji halikuwa taji, lilikuwa kongwa alilokuwa amevishwa shingoni mwake. Sasa naliona lile kongwa linaning'inia hapa. Linaning'inia hapa. Sasa mpaka wakati huo akawa anatembea kidogo ameinama, kwa sababu unajua kongwa kivalishwa lina uzito fulani. Ananing'inia. Nikajiuliza, hivi huyu amefungwa kwenye eneo gani? Umeelewa? Amefungwa kwenye eneo gani? Sasa mtu wa aina hiyo akifungwa kwenye eneo hilo, mara nyingi lazima kwa vyovyote kukutana naye utamuona ni mzee, kwa sababu ya mzigo aliobeba. Amechoka nje ya wakati. Sasa labda ni binti, na alikuwa ni binti kweli. Ukikutana naye kwa vyovyote utawaza ni mama mtu mzima. Hata kama hana, yani kwa umri aliyokuwa nao utaweza kusema ana watoto, ila labda hata kama hajaolewa lakini amezaa. Kumbe ni spirit tu imemvaa, lakini bado ni mdogo. Kwa hiyo wanaponuiza maneno yale mabaya kwenye kila unachokifanya, yanaleta uharibifu kwako na kwenye familia. Kwa sababu familia ili ifanikiwe itategemeana na wewe ulichokifanya na mafanikio uliyokuwa nayo, ndiyo itaifanya na familia yako inyanyuke. Lakini kama kwenye familia yako kuna hayo maneno mabaya, hamna namna yeyote ambavyo wewe unaweza ukatoka kwenye hiyo situation, au familia yako ikatoka kwenye hiyo situation, mpaka Mungu aingilie kati kuyafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo, ndipo utatoka na kuelekea kwenye hatima yako. Kwa hiyo mwingine alifungwa akiwa kazini. Ulifanya vizuri kazini, lakini baada ya muda kidogo kuna mtu tu mmoja katoka pale kaenda kwa sangoma pale katamka maneno ya ovyo. Unaona kazi yako inaanza kufanyaje? Inaanza kuyeyuka kidogo kidogo. Unaanza biashara inaanza kuyeyuka kidogo kidogo. Ndugu yangu, kinachoharibu siku zote, hata wangeenda kukulogea wapi, cha kwanza kinachomata pale ni maneno. Lazima atoe mashtaka, ushtakiwe kwamba ufungweje, uweje, uishije. Ramani ya kuishi ipo mikononi mwao wao wanaotaka uishi. Kama hautapambana kuomba kwa bidii, basi itakulazimu uishi kama wanavyotaka wao. Ila ukiomba kwa bidii, hautaishi vile wanavyotaka wao, utaishi vile Mungu anavyotaka uishi. Lakini hawa watu hawawezi kuacha kukushambulia. Ndio maana usipoelewa wanakuwa ni watu wa kukumonta. Leo unainuka, kesho unashuka. Leo unainuka, kesho unashuka. Hauna utulivu. Mwingine maneno yanaweza yakatamkwa yaharibu watoto. Kwa sababu wamekushambulia wewe, wameshindwa. Wanaharibu tu watoto. Watoto kwenye familia ni ugomvi, ni mafaraka, hawanaga utulivu. Yaani watoto ni wakorofi kuliko unavyofikiria. Hebu jaribu kufikiria mtoto akiwa na spirit ya nyani, humo ndani atatulia? Kile utakachokinunua lazima kivunjike. Kwa nini? Kwa sababu ya ile roho aliyowekewa yule mtoto. Lakini ukiangalia ni nini? Maneno tu. Na hii shida sio kwako. Mpaka wakati mwingine kuna watu wanajiuliza, mbona kwetu hili tatizo halipo? Mbona kwenye familia hii shida haipo? Mbona kwenye ukoo wetu hivi vitu sijawahi kuona mtu yeyote anaye shida? Kuna mtu ambaye wewe uliambatana naye akaonekana kuwa ni rafiki, lakini alikuwa ni adui. Ndiye aliyekutamkia maneno mabaya akafunga maisha yako. Kuna mtu ambaye aidha uliongozana naye ukiwa kijana, ukiwa binti, ndiye aliyechukua kila kitu cha maisha yako. Yeye akafanikiwa, wewe ukabaki kama ulivyo. Ndio maana unavokuwa Kwa sababu ninavyoelewa kwenye maombi, unaweza ukawa unapambana na dili nyingine na ishu nyingine, lakini ishu yenyewe ambayo inakutatiza iko hapa, imekaa inaitwa maneno. Kama hujagusia kwenye maneno, utapambana na hivyo vyote vya huko vitatoka vyote, lakini hiki hapa hakitoki mpaka ukijue ukitoe, ndio kitaondoka kwenye maisha yako. Kama hujakigusa kipo kinaishi. Na swala la kuyafuta maneno mabaya kwenye maisha yako sio la siku moja, ni la siku zote. Kila ukiingia kwenye maombi lazima ufute. Wale unaowaota wanakuja wanakufuata ni wale wanaokusema kila siku kwa mabaya. Lakini wewe unawaza tu kwamba ni ndoto ya kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho hakunaga mzaa. Wanachokifanya wenzako wamemaanisha, ila wewe unachukulia kawaida, lakini wao wamekusudia kukuangamiza. Ikiwa Mungu peke yake ndiye anayetuwazia mema, waza kabisa kwamba mwanadamu siku zote mawazo yake ni mabaya. Na kama ni mabaya, basi ujue kila siku anakuwazia nini? Mabaya. Labda wale tu waliopata neema mbele za Mungu, hata kuwaza kwao angalau wanawaza kwa kutuombea ili tuvuke. Hebu wewe fikiria kama mama au baba mzazi amekuzaa, lakini baada ya kujua kwamba wewe unakuja kuwa na mafanikio, naye anashiriki kukuloga. Manake yeye na yeye mafanikio hayamuhusu. Si anamuhusu. Sasa anakulogea nini? Manake huyu anakuloga kutokana na asili ya kule aliko kwenye kile chama cha wachawi. Wanamwambia, bwana wewe, si wewe ushakuwa mwenzetu, muangaji mwenzetu, na wewe una mtoto anayetaka kufanikiwa awasaidie watu, na kati lengo sisi ni kuharibu watu. Ili huyu mtu kazi yetu iwe nzuri, cha kwanza muue huyu anayetaka kuwasaidia watu, ili tufanane kwenye kazi ya kuharibu watu wabaki kuwa maskini. Na wewe utahusika kumshambulia ndugu yako kwa sababu ya aina ya maisha unayoyaishi, uliyoyachagua. Kwa hiyo unakuta mzazi anaamua kuanza kumshambulia mwanae wa kumzaa, amuue, amtoe kwenye nafasi. Ukimuuliza kwa nini, ana wivu. Ukimuuliza kwa nini, kwa nini unataka kumuua, atafanikiwa. Kwa nini unataka kumuua? Ana akili sana. Akili za kwake yeye, na Mungu akampa akili. Kinachokuma wewe umuue ni nini? Atasaidia sisi, hatutaki asaidie watu. Unajua huyu mwanga tu. Kwa sababu wanga ndio hawataki watu wafanikiwe, ili wabaki kuwa maskini, ili wao wajisifu kwamba wanawanga vizuri. Hatutaki afanikiwe. Kwa hiyo kwa nini unamuua mwanao? Kwenye mwili ni mwanangu, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni adui. Kwa nini ana mafanikio? Kwenye mwili ni kaka yako, ni dada yako, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni adui. Kwa nini wewe umefanikiwa? Wanataka usifanikiwe, ubaki kama ulivyo. Usiinuke, ubaki kama ulivyo. Wivu. Ndipo wanaanza kunena yaliyo maovu. Ndipo wanapoanza kukusemea yaliyo mabaya. Wewe Mungu amekuinua. Mtafute rafiki yako yoyote wa kijijini au rafiki yako yoyote unayemfahamu, alafu msimulie mafanikio yake. Ukiwa unamsimulia, mwangalie usoni, anakuaje? Kwa vyovyote hawezi kukufurahia kile unachomwambia. Atakunja uso tu. Anawaza kwa nini isingekuwa mimi, amekuwa yeye. Sasa kama kwa story tu namsimulia hajaziona mali zako, akiziona. Ukishakuwa na mashaka na mtu wa aina hiyo, usimpeleke nyumbani kwako, maana hachelewi kuja yeye haoni shida kutoka hata usiku wa manane hajafukia hata ilizi nyumbani kwako, ili mradi tu mabaya yakupate. Haoni shida, ili mradi ataka kukomesha. Ndio maana Mungu anatufundisha sana kutunza siri. Mungu akikubariki kuwa mtulivu, nyamaza kimya, usimwambie mtu. Ukisema tu hujui uliyomwambia anageuka kwa adui. Ndio maana Biblia inasema mawazo ya moyo na maneno ya kinywa chako yapate kibali mbele za nani? Za Bwana. Sasa basi, kama huyu mtu si mcha Mungu, Mawazo ya moyo wake yanatoka wapi? Kwa adui. Na maneno ya kinywa chake yanatoka wapi? Kwa adui. Na kama hivi vyote vinatoka kwa adui, akikusema je, utabaki salama? Kwa vyovyote utatoka kwenye asili ya mafanikio, utaingia kwenye uharibifu tu, kwa sababu ya asili ya maneno aliyoyatamka. Kama unavyoona watu wana nguvu kwenye mambo ya kimungu, Mungu muumba mbingu na nchi, kadhalika watu wana nguvu ya kinywa katika mambo ya giza. Akitamka maneno mabaya lazima yakufuate. Ndio maana unakuta kwa nini unamwombea mtu kwa jina la Yesu alafu pepo anatoka? Alafu umetoka wapi? Nimetoka kwa fulani. Kwa nini nimeingia ndani ya huyo mtu? Linakwambia kabisa nimetumwa na fulani ili ufanye nini? Nije nimuue. Lakini huyu mtu si kwamba alitafuta pepo akalikunja kunja akalisendi kwamba nenda kwa fulani. Alitamka maneno. Pepo linalohusika na hiyo kazi likainuka likaenda. Kwa mfano amesema, yani huyu mimi natamani angekuwa hata na uvimbe huyu. Awe na uvimbe kabisa huyu. Umeelewa eh? Pepo linalohusika na uvimbe linatoka linamfuata fulani. Nimetumwa kwako niwe uvimbe, linaingia kwako ndi, unajikuta tayari uvimbe. Lakini amefanya, mbona hajakugusa? Mbona hajakushika popote? Kwa nini? Yale maneno aliyotamka yalikuwa yana uvuvio wa kipepo. Kwa hiyo pepo husika lenye kesi la aina hiyo likaingia moja kwa moja, likakaa pale, likawa uvimbe. Kila ukifanya chochote, kila ukienda uvimbe. Ukiombewa kwa jina la Yesu, we nani? Pepo. Umefanya nini? Nilitumwa na nani? Na fulani. Unajiuliza, huyu fulani anakamataje mapepo mpaka anayatuma? Na anachaguaje kwamba hili ni la uvimbe, hili ni la kisukari, hili ni la malaria, hili sijui la kifua, hili la shinikizo la damu? Anayajuaje huyu? Ila kinachofanyika ni yale maneno anayoyasema. Biblia inasema hulituma neno lao, huwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Analitumaje sasa neno? Mchungaji anavyosema umekaa kule, anavyosema pokea uzima, kilichoenda pale ni nini? Ni neno linaingia ndani na linabadilisha maisha yake. Na mwanga naye anasimama pale, afe yule usiku, mapepo yanayohusika na kifo ting, yanaingia pale, yule mtu asubuhi hayupo. Umetoka pale unaenda kufanikiwa, unaenda kufanya biashara. Ndio maana unaweza kuona unaanza biashara, unaona kabisa njia hii hapa, njia ya mafanikio hii hapa, kile unachokifanya hiki hapa, yani mambo yanaenda kweli kweli. Lakini baada ya ghafla tu ding, biashara haiendi. Unajiuliza, hivi hapa nilikosea maombi au nilikosea mahesabu? Hivi hapa shida iko wapi? Kuna mtu aliyejua wewe sasa hivi unaelekea kwenye nini? Kwenye mafanikio. Akakaa tu siku moja, akakaa tu pale, akalituma pepo, kapindishe pale asifanikiwe yule. Pepo likaenda haraka sana, likapindisha kila kitu. Kwa huyu mtu anakuwa wa kuplani vitu lakini asiyefanikiwa. Kile unachokifanya, unataka kufika sehemu fulani, wanatuma kapepo tu pale, ding. Ni sawa na wale ambao mtu anakuwa mtu wa kuharibika mimba. Ukishika mimba tu ba, jini maabara ilikotokea uelewi. Kesho haipo. Alijuaje? Alijuaje kwamba wewe sasa hivi umeconceive? Alijuaje? Unavyoishi katika ulimwengu wa mwili ndivyo unavyoishi katika ulimwengu wa roho. Unajulikana zaidi ulimwengu wa roho kuliko unavyojulikana ulimwengu wa mwili. Ndio maana unaposema mtu amefungwa, mtu afungwe katika ulimwengu wa mwili, anafungwa ulimwengu wa roho, matokeo ya ulimwengu wa roho ndiyo yanayofanya aonekane mwilini. Akifungwa yule wa rohoni, amefungwa na wa mwilini. Akifunguliwa yule wa rohoni, amefunguliwa na wa mwilini. Akifungwa yule wa rohoni, amefungwa na wapi? Akifunguliwa yule wa rohoni, amefunguliwa na wa mwilini. Ndio maana leo tunaenda kuomba kuachilia damu ya Yesu Kristo kufuta kila maneno Yaliyowahi kutamkwa, yaliyotamkwa au wanaoendelea kuyatamka, leo tunayafuta kwanza yale yaliyotamkwa yote kwa damu ya Yesu Kristo. Yawe maneno ya kiganga, yawe maneno ya kichawi, yawe maneno ya mtu, yawe maneno ya shangazi, ya ndugu yeyote, tunakwenda kuyafuta kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Ukiangalia kwenye Biblia, kwenye Ufunuo sura ya 12 na mstari ule wa 11. Ufunuo wa Yohana 12 na mstari ule wa 11.
Anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Amen. Anasema neno linasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana
kondoo.
Yes, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao watakufa. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu tukayafute kila maneno yote yaliyotamkwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tukiyafuta hayo maneno, kila aina maneno mabaya, kila aina maneno ya laana, kila maneno yoyote ya umaskini, waliotamka kwamba utakuwa maskini, waliotamka kwamba hutafanikiwa, waliotamka hutavuka, hutafanya biashara, maneno yoyote mabaya juu ya maisha yako tunayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunayafuta kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Nataka tutumie muda mwingi sana kuomba kuliko ku... Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa wema wako.
Ninakushukuru kwa wema wako. Ninakushukuru kwa fadhili zako.
Nakushukuru kwa fadhili zako.
Ninakushukuru kwa nguvu zako.
Nakushukuru kwa nguvu zako.
Yesu Kristo Mwokozi.
Yesu Kristo Mwokozi.
Niko hapa Bwana.
Niko hapa Bwana.
Ninaomba neema yako.
Ninaomba neema yako.
Ninaomba uweza wako.
Ninaomba uweza wako.
Ninaomba na nguvu zako.
Ninaomba na nguvu zako.
Nguvu za Roho Mtakatifu ziwe pamoja nami.
Nguvu za Roho Mtakatifu ziwe pamoja nami.
Roho Mtakatifu atamia kinywa changu.
Roho Mtakatifu atamia kinywa changu.
Atamia nafsi yangu.
Atamia nafsi yangu.
Ninaomba kibali mbele zako.
Naomba kibali mbele zako.
Ninavyokwenda kuomba maombi haya ya kufuta kila maneno, maneno mabaya juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, Bwana Yesu, yakafutike yote, lisibaki neno lolote la mashtaka juu ya maisha yangu, juu ya uzao wangu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapokwenda kuomba maombi haya ya kufuta kila maneno, maneno mabaya juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, Bwana Yesu, yakafutike, lisibaki neno lolote la mashtaka juu ya maisha yangu, juu ya uzao wangu, katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Maneno yoyote ya uharibifu, ya balaa, ya kushindwa, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo.
Maneno yoyote ya uharibifu, ya balaa, ya kushindwa, ninayafuta sasa kwa damu ya Yesu.
Kila aina ya maneno niliyotamkiwa na mtu yeyote wakati wowote, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila aina ya maneno niliyotamkiwa na mtu yoyote wakati wowote, ninayafuta sasa kwa damu ya Yesu Kristo.
Maneno ya aina yoyote yaliyoharibu, yaliyochelewesha maisha yangu, hatima yangu, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Maneno ya aina yoyote yaliyoharibu, yaliyochelewesha maisha yangu, hatima yangu, ninayafuta sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninayafuta maneno, ninayafuta maneno mabaya, ninayafuta maneno mabaya, maneno ya laana ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Ninayafuta maneno, ninayafuta maneno mabaya, ninafuta maneno mabaya, maneno ya laana, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya kukataliwa ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya kukataliwa, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mauti ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mauti, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Kila aina ya maneno yaliyotamkwa kwenye maisha yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Kila aina ya maneno yaliyotamkwa kwenye maisha yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Kila maneno yaliyotamkwa kwamba mimi sitafanikiwa ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila maneno yaliyotamkwa kwamba mimi sitafanikiwa, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila maneno ya kuzimu yaliyotamkwa juu ya maisha yangu ninayafuta yote kwa damu ya Yesu.
Kila maneno ya kuzimu yaliyotamkwa juu ya maisha yangu, ninayafuta yote kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yaliyotamkwa, awe mchungaji, awe mtu yeyote aliyetamka kinyume na maisha yangu, ninayafuta hayo maneno kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yaliyotamkwa, awe mchungaji, awe mtu yoyote aliyetamka kinyume na maisha yangu, ninayafuta hayo maneno kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno ya umasikini ninayafuta yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno ya umasikini ninayafuta yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaiachilia damu ya Yesu ya kuyafuta maneno yote ya uharibifu.
Naiachilia damu ya Yesu na kuyafuta maneno yote ya uharibifu.
Naachilia damu ya Yesu ya kuyafuta maneno yote ya magonjwa.
Naachilia damu ya Yesu na kuyafuta maneno yoyote ya magonjwa.
Ninaachilia Ya Yesu ya kuyafuta maneno yote ofisini kwangu, kila maneno ya uharibifu, ya hila yaliyotamkwa ofisini kwangu, ninayafuta sasa hivi, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Naachilia Damu ya Yesu na kuyafuta na maneno yote ofisini kwangu, kila maneno ya uharibifu, ya hila yaliyotamkwa ofisini kwangu, ninayafuta sasa, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Yale maneno yaliyonikosesha kibali mbele ya wakuu wangu, ninayafuta sasa hivi, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale maneno yaliyonikosesha kibali mbele ya wakuu wangu, ninayafuta sasa, ninayafuta sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale maneno yaliyotamkwa ili kuharibu kibali changu, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale maneno yaliyotamkwa ili kuharibu kibali changu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale maneno yaliyotamkwa kwamba mimi sitafanya biashara, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale maneno yaliyotamkwa kwamba mimi sitafanya biashara, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mtu yeyote wa karibu na mimi, awe ndugu yangu, yeyote aliyetamka maneno mabaya, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mtu yeyote wa karibu na mimi, awe ndugu yangu, yoyote aliyotamka maneno mabaya, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninayafuta maneno yote, ninayafuta maneno yote, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninayafuta maneno yote, ninayafuta maneno yote, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila maneno yaliyokaa, yaliyosimama kwenye ulimwengu wa roho, leo ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila maneno yaliyokaa, yaliyosimama kwenye ulimwengu wa roho, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafuta maneno yote, ninayafuta maneno yote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ninafuta maneno, ninafuta maneno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Maneno ya laana ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo.
Maneno ya laana ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo.
Maneno ya mauti ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mauti ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yaliyotamkwa, sitapanda cheo, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno yote yaliyotamkwa, sitapanda cheo, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yaliyotamkwa kwamba mimi sitatajirika, ninayafuta sasa hivi.
Maneno yoyote yaliyotamkwa kwamba mimi sitatajirika, ninayafuta sasa hivi.
Hayo maneno ya uovu nayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hayo maneno yote nayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yaliyotamkwa kwamba mimi sitazaa, hayo maneno ya kichawi ninayafuta sasa hivi, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yaliyotamkwa kwamba mimi sitazaa, hayo maneno ya kichawi ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafuta maneno yote ya kiganga, ya kichawi, yeyote yale yaliyo mabaya ninayafuta kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafuta maneno yote ya kiganga, ya kichawi, yeyote yale yaliyo mabaya ninayafuta kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninayafuta hayo maneno, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Ninayafuta, ninafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafuta maneno yote yaliyotamkwa kwamba mimi sitaonekana, sitasafiri.
Ninafuta maneno yote yaliyotamkwa kwamba mimi sitaonekana, sitasafiri.
Ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo.
Yeyote yule aliyenitamkia maneno mabaya, sasa hivi ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yoyote yule aliyenitamkia maneno mabaya, sasa hivi ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninayafuta hayo maneno, maneno ya laana ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninayafuta hayo maneno, maneno ya laana ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Maneno ya wachawi ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno ya wachawi ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Walipotamka kwamba mimi sitaolewa, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu.
Walipotamka kwamba mimi sitaolewa, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu.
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 Walipotamka kwamba mimi sitaoa, kwa damu ya Yesu ninayafuta hayo maneno, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Walipotamka ya kwamba mimi sitaoa, kwa damu ya Yesu ninayafuta hayo maneno, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Maneno yoyote mabaya yaliyotamkwa na familia yangu mwenyewe, sasa hivi ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote mabaya yaliyotamkwa na familia yangu mwenyewe, sasa hivi ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninayafuta hayo maneno, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nenda mbele za Mungu, futa kila maneno yoyote waliotamka juu yako. Maneno yoyote, maisha unayoyaona wewe unayoyaishi, hebu futa kila maneno yaliyo nyuma ya maisha hayo ambayo wewe unajua kabisa ulitakiwa uwe mtu fulani, lakini uko hapo. Ulitakiwa umeshaolewa, lakini uko hapo. Kuna Walitamka maneno. Ulitakiwa ufanye biashara lakini uko hapo.
Endeleje?
Ulitakiwa usafiri lakini upo hapo.
Marahaba, mnaendeleje?
Ulitakiwa uwe uishi nje ya nchi lakini uko hapo.
Mnaendeleje?
Futa hayo maneno, maneno yote yaliyotamka kwamba we hautakuwa. Waambie mimi nitakuwa vile Mungu anavyotaka niwe. Ninayafuta hayo maneno, maneno ya kushindwa, maneno ya balaa, ninayafuta, nayafuta.
Ninafuta kwa damu ya Yesu kila maneno yaliyotamkwa ya kwamba sitaolewa, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Kila maneno yaliyotamkwa ya kwamba sitapiga hatua yoyote kusonga mbele, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yanayonizuia kusonga mbele, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Maneno yanayonizuia kwenye masomo yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Maneno yanayonizuia kwenye ndoa yangu, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno yaliyotamkwa kwenye ndoa yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Naomba fungua ule mlango wa gari, kaa pale ndani.
Kila maneno yaliyotamkwa kwenye kazi yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Sikiliza hii kitu.
Kila maneno yaliyotamkwa kwenye biashara yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno yaliyotamkwa kwenye kizazi changu ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Anahitaji dereva wangu.
Kila maneno yaliyotamkwa kwenye tumbo langu la uzazi ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno yaliyotamkwa ya kwamba sitaoa ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno yaliyotamkwa ya kwamba sitaolewa ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Maneno yaliyotamkwa vizazi na vizazi kwa mababu na mabibi ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno yaliyotamkiwa ukoo wangu ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Wakasema hawa hawataolewa, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno waliotamka kwa ajili ya familia yangu wakisema ya kwamba hawa hawatasoma, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno yaliyotamkwa kwenye familia yangu wakisema hawa hawataolewa, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Kila maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya familia yangu ya vifo vya ghafla ninayafuta kwa damu ya Yesu. Hakutakuwa na kifo cha ghafla kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu. Ninafuta hayo maneno, maneno walionuiza
Anasaidiana na nani maombi?
Na huyo dada wako wawili.
kwa ajili ya kifo ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Wakasema hatutaishi, ninafuta kwa damu ya Yesu. Kila maneno ya laana yaliyotamkwa na vinywa vyenye mamlaka ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Maneno yoyote yaliyotamkwa kwenye familia yangu, maneno ya kichawi, maneno ya laana, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ninayafuta hayo maneno waliotamkiwa wazazi wangu, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Waliotamkiwa wazazi wangu, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Yale maneno ya magonjwa ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Yale maneno ya magonjwa ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Kila maneno yaliyosababisha magonjwa kwenye familia yangu ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila maneno yaliyosababisha magonjwa kwenye familia yangu ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yaliyo kinyume na familia yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yaliyo kinyume na familia yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mauti kwenye familia yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Bana kwenye familia yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mauti kazini kwangu ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mauti kazini kwangu ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mauti kwa watoto wangu ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mauti kwa watoto wangu ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mauti kwenye biashara yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mauti kwenye biashara yangu ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mauti kwenye uzao wangu ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mauti kwenye uzao wangu ninayafuta kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ninafuta maneno yote yaliyo mabaya kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninafuta maneno yote yaliyo mabaya kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Nayafuta hayo maneno yaliyo kinyume na hatima yangu, ninayafuta sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nayafuta hayo maneno yaliyo kinyume na hatima yangu ninayafuta sasa hivi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninayafuta maneno yote ya hila kwenye familia yangu kwa jina la Yesu.
Ninayafuta maneno yote ya hila kwenye familia yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, ninafuta maneno yaliyotamkwa na vinywa vyenye mamlaka ya kipepo katika jina la Yesu.
Naendelea kuyafuta hayo maneno. Futa maneno yote, futa maneno yote yaliyosimama kwako yakaharibu maisha yako, yafute kwa damu ya Yesu. Futa, futa, futa kila aina maneno yaliyozuia, yanayokuzuia wewe, yafute hayo maneno ya uovu, yafute kwa damu ya Yesu.
Futa maneno katika jina la Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno uliyotamkiwa kazini, maneno uliyotamkiwa kwenye uzao wako, maneno.
Nafuta kila maneno yaliyotamkwa kwa damu ya Yesu.
Za ndege kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Wakaenda kwa waganga wakapiga na ramli katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, wakatufunga kwa kupitia kamba, wakatufunga kwa kupitia vitambaa, wakatufunga kwenye irizi zao katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta kwa damu ya Yesu kila neno lililotamkwa walipokuwa wanatufunga katika ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu na katika ulimwengu wa mwili. Tunafuta kwa damu ya mwana kondoo, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Hayatakuwa maneno yao, hayatakuwa maneno yao, hayatafanikiwa maneno yao katika jina la Yesu Kristo. Popote pale walikonena wawe njia panda katika jina la Yesu, wawe kwenye madhabahu ambazo Mungu wa mbingu na nchi tulikuwa tunaziabudu na kuzitumikia zamani hizo, katika jina la Yesu. Madhabahu zote kwenye koo zetu, wakasimama wakanena maneno, wakamwaga na pombe, wakamwaga na maziwa, wakamwaga na maji, wakanena maneno juu yetu, juu ya familia zetu, juu ya koo zetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuwa hakutakuwa na wachungaji katika hii familia, hakutakuwa na watumishi, hakutakuwa na neema wokovu katika hii familia, watakuwa maskini katika jina la Yesu Kristo. Mbingu yako ikasimame Bwana, damu yako Bwana Yesu Kristo ikafuta hayo maneno, ikafuta hayo maneno katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hayatasimama kwenye familia ya baba yule, hayatasimama kwenye familia ya mama yule, katika jina la Yesu. Waliosema watoto wetu hawatakuwa vichwa, watakuwa mikia, hawatasoma, wataishia darasa la 7, katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta maneno yote yaliyonenwa kwenye koo zetu na familia zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuwa kizazi hiki hakitasoma, kizazi hiki hakitafanikiwa. Tunafuta kwa damu ya mwana kondoo, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Havitakuwa, watafanikiwa na watasoma na watakuwa vichwa, watakuwa mikia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu ya Yesu. Wataenda vyuo vikuu, watafanya kazi, watakuwa mawaziri, watakuwa maprofesa, watakuwa marais katika jina la Yesu Kristo. Na kwa nguvu ya damu yako Yesu Kristo wa Nazareti, kilichotamkwa kinyume hakitakuwa, hakitasimama katika jina la Yesu Kristo.
Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninayafuta maneno yote yaliyotamkwa kuzimu juu ya maisha yangu, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninayafuta maneno yote yaliyotamkwa kuzimu juu ya maisha yangu. Ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Ninayafuta maneno yote yaliyotamkwa kwa mizimu, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Ninayafuta maneno yote yaliyotamkwa kwa mizimu. Ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote niliyotamkiwa kwa waganga kienyeji, ninayafuta sasa hivi, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Maneno yote niliyotamkiwa kwa mganga wa kienyeji ninayafuta sasa hivi. Ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Yale maneno mabaya, yale maneno ya mashtaka, ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale maneno ya mashtaka ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila hati ya mashtaka niliposhtakiwa, ile hati ya mashtaka ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Kila hati ya mashtaka niliposhtakiwa, ile hati ya mashtaka ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Mahala popote waliposhtaki kwamba mimi sitafanikiwa, ninaifuta ile hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu.
Mara popote waliposhtaki kwamba mimi sitafanikiwa, ninafuta ile hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu.
Mahala popote waliposhtaki kwamba mimi sitaoa, kwa jina la Yesu ninaifuta ile hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu.
Mara popote waliposhtaki kwamba mimi sitaoa, kwa jina la Yesu ninafuta ile hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu.
Mahala popote waliposhtaki kwamba mimi sitaolewa, kwa damu ya Yesu ninaifuta ile hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mara popote waliposhtaki kwamba mimi sitaolewa, kwa damu ya Yesu ninaifuta hiyo hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mahala popote waliponishtaki kwamba mimi sitafanya biashara, kwa damu ya Yesu ninaifuta ile hati ya mashtaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mara popote waliponishtaka kwamba mimi sitafanya biashara, kwa damu ya Yesu ninaifuta ile hati ya mashtaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hati yote ya mashtaka iliyosimama mbele yangu leo hii ninaifuta ile hati ya mashtaka mahala popote Niliposhtakiwa, ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hati yote ya mashtaka iliyosimama mbele yangu leo hii ninaifuta ile hati ya mashtaka mara popote. Niliposhtakiwa, ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Waliposhtaki maisha yangu kwamba mimi nibaki maskini, kwa damu ya Yesu ninaifuta hiyo hati ya mashtaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Waliposhtaki maisha yangu kwamba mimi nibaki maskini, kwa damu ya Yesu ninafuta hiyo hati ya mashtaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninafuta hati ya mashtaka iliyoshtaki afya yangu kuanzia sasa hivi, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Ninafuta hati ya mashtaka iliyoshtaki afya yangu kuanzia sasa hivi ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, ninaifuta kwa damu ya Yesu.
Kila aliyeshtaki maisha yangu mahala popote, ile hati ya mashtaka ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila aliyeshtaki maisha yangu mahala popote, ile hati ya mashtaka ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hati yeyote iliyoinuka ikashtaki familia yangu, ikashtaki ukoo wangu, ikashtaki ndoa yangu, ninaifuta sasa hivi, ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hati yoyote iliyoinuka ikashtaki familia yangu, ikashtaki ukoo wangu, ikashtaki ndoa yangu, ninaifuta sasa hivi, ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila hati ya mashtaka inashtaki kazi yangu sasa hivi ninaifuta hiyo hati ya mashtaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila hati ya mashtaka inayonishtaki kazi yangu sasa hivi ninaifuta hiyo hati ya mashtaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaiamuru ewe hati ya mashtaka, ng'oka kwenye maisha yangu, ng'oka kwenye familia yangu, ng'oka kwenye hatima yangu, toweka sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaiamuru ewe hati ya mashtaka, ng'oka kwenye maisha yangu, ng'oka kwenye familia yangu, ng'oka kwenye hatima yangu, toweka sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hati ya magonjwa itoweke sasa hivi kwa jina la Yesu.
Hati ya magonjwa itoweke sasa hivi kwa jina la Yesu.
Hati ya umaskini itoweke sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hati ya umaskini itoweke sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila hati yeyote ile ya uovu juu ya maisha yangu ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila hati yoyote ile ya uovu juu ya maisha yangu ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninazifuta hati zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninazifuta hati zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hati zozote nazifuta sasa hivi, nazifuta sasa hivi, nazifuta sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hati zozote nazifuta, nazifuta sasa hivi, nazifuta sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mahala popote waliponishtaki, waliposhtaki kwamba wewe hutafanikiwa, huinuki, mwaka huu hutafanikiwa, kwa jina la Yesu ninaifuta kila hati ya mashtaka ya mwaka 2023.
Mahala popote waliponishtaki, waliposhtaki kwamba wewe hutafanikiwa, uinuki, mwaka huu hutafanikiwa, kwa jina la Yesu ninaifuta kila hati ya mashtaka ya mwaka 2023.
Ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaifuta hiyo hati, ninaifuta hiyo hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafuta hiyo hati, nafuta hiyo hati ya mashtaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Huu mwaka lazima nifanikiwe, kila hati ya mashtaka ninaifuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Huu mwaka lazima nifanikiwe. Kila hati ya mashtaka ninaifuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Huu mwaka lazima nifunge ndoa, lazima niolewe, lazima niolewe, lazima nioe kwa jina la Yesu.
Huu mwaka lazima nifunge ndoa, lazima niolewe, lazima niolewe, lazima nioe kwa jina la Yesu.
Kila hati yoyote inayosimama ili kupinga kuoa kwangu, kuolewa kwangu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila hati yoyote inayosimama ili kupinga kuoa kwangu, kuolewa kwangu, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaifuta hiyo hati ya mashtaka tuliposhtakiwa kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu.
Ninaifuta hiyo hati ya mashtaka kuliposhtakiwa kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu.
Sasa hivi nimesimama kuifuta kila hati ya mashtaka ya familia yangu, ya ukoo wangu, ukoo wa kina Kalinga, ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Sasa hivi nimesimama kuifuta kila hati ya mashtaka ya familia yangu, ya ukoo wangu, ukoo wa Mwalule. Ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Ile hati ya mashtaka kwenye ukoo wangu, ukoo wa kina Kalinga, ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ile hati ya mashtaka kwenye ukoo wangu, ukoo wa Mseme, ninafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaifuta hiyo hati kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaifuta hiyo hati kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Naifuta hiyo hati, naifuta hiyo hati kwa damu ya Yesu.
Naifuta hiyo hati, naifuta hiyo hati kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninafuta kila maneno yaliyotamkwa ya kwamba mimi sitamiliki, sitamiliki nyumba, sitamiliki kiwanja, sitamiliki biashara, sitamiliki kazi, sitakuwa na watoto, sitamiliki chochote.
Sitamiliki. Sitamiliki nyumba. Sitamiliki kiwanja. Sitamiliki biashara. Sitamiliki kazi. Sitakuwa na watoto. Sitamiliki chochote.
Naifuta, nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno yanayokataa mimi kumiliki.
Naifuta. Nafuta hayo maneno. Nafuta hayo maneno yanayokataa mimi kumiliki.
Ninafuta hayo maneno yaliyotamkwa na mababu, yaliyotamkwa na mabibi katika ukoo wangu ya kwamba hatutamiliki viwanja, hatutamiliki nyumba, hatutamiliki mashamba, hatutamiliki biashara, hatutamiliki kazi.
Ninafuta hayo maneno yaliyotamkwa na
Ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wamesema hatutamiliki kampuni. Kwa damu ya Yesu ninafuta, nitamiliki. Anza kufuta kila maneno aliyotamka ili wewe usimiliki. Wametamka usimiliki nyumba, wametamka usimiliki hata kiwanja, wametamka usimiliki hata gari, wametamka usimiliki kitu chochote, uwe mtu usiyekuwa na kitu. Futa kila maneno yaliyotamkwa wewe usimiliki. Futa kila maneno yaliyotamkwa wewe uwe mtu usiyekuwa na kitu chochote, usiyemiliki kitu chochote. Futa hayo maneno yaliyotamkwa uwe maskini tu, usimiliki chochote. Futa, futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Futa kila maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kokote walikofunga, futa hayo maneno, futa hayo maneno
katika jina lako Yesu Kristo. Tukifuta kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti, tukifuta katika jina la Yesu Kristo na kwa
Nafuta, nafuta kila maneno yote yanayozuia kumiliki kwangu, na yafuta kwa damu ya mwana kondoo. Yale maneno yanayozuia kumiliki kwangu, kuinuka kwangu, na yafuta kwa damu ya Yesu. Na yafuta hayo maneno, na yafuta kwa damu ya Yesu. Futa, futa maneno yote yanayozuia hati miliki zako. Futa, futa. Kama lazima usafiri, kama kufanya biashara lazima ufanye biashara, kama kumiliki kampuni lazima umiliki kampuni, kama kumiliki chochote lazima ukimiliki. Futa, futa, futa hati ya mashtaka yote inayozuia wewe kuinuka kwako. Yafute, yafute, yafute. Futa, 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 futa kwa damu ya Yesu. Futa chochote kile, chochote kile kifute kwa damu ya Yesu. Nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Wote wanaopingana nami ili kumiliki kwangu leo, nafuta zile hati za mashtaka zao kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta, nafuta. Mwaka 2023 uwe mwaka wangu wa kumiliki, uwe mwaka wangu wa kutawala, uwe mwaka wangu wa kusafiri. Lazima nimiliki, lazima nimiliki. Huu ni mwaka wangu, huu ni mwaka wangu, lazima nimiliki kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta wote wale, ile hati ya mashtaka iliyokaa mbele yangu, iliyokaa njiani mwangu, leo naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Naifuta, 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 naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta ile hati ya mashtaka, naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta, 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 naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Naifuta kwa jina la Yesu. Naifuta, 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 naifuta ile hati ya mashaka, naifuta kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu.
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 Mashtaka yoyote yanayonipinga kwenye hatima yangu ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Mashtaka yoyote yanayonipinga kwenye hatima yangu ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yanayonipinga kwenye hatima yangu ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yanayonipinga kwenye hatima yangu ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yaliyokaa njia panda ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yaliyokaa njia panda ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yanayotamkwa mwaka huu nitabaki kama nilivyo.
Maneno yoyote yaliyotamkwa mwaka huu nitabaki kama nilivyo.
Leo ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu.
Leo ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu.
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 Ninayafuta maneno yote yanayonipinga kufanikiwa kwangu, kuinuka kwangu.
Ninayafuta maneno yote yanayonipinga kufanikiwa kwangu, kuinuka kwangu.
Leo ninayashusha chini kwa jina la Yesu.
Leo ninayashusha chini kwa jina la Yesu.
Leo ninayashusha chini yale maneno ya mabaya, nayafuta yote kwa damu ya Yesu.
Leo ninayashusha chini yale maneno ya mabaya, nayafuta yote kwa damu ya Yesu.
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 Kila maneno nayafuta sasa hivi kwa jina la Yesu.
Kila maneno nayafuta sasa kwa jina la Yesu.
Maneno yoyote niliyotamkiwa tangu nikiwa shule, leo ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote niliyotamkiwa tangu nikiwa shule, leo ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote niliyotamkiwa tangu naoa ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote niliyotamkiwa tangu naoa ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote niliyotamkiwa tangu naolewa ninafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote niliyotamkiwa tangu naolewa ninayafuta sasa hivi kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Maneno mabaya yaliyosababisha magonjwa, uharibifu kukataliwa, kudharauliwa, kubezwa, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno mabaya yanayosababisha magonjwa, Uharibifu, kukataliwa, kudharauliwa, kubezwa, ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yanayopingana na safari yangu leo ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yanayopingana na safari yangu leo ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno yoyote yanayozuia nisielekee kwenye hatima yangu leo ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno yote yanayozuia nisielekee kwenye hatima yangu leo ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno ya aina yoyote, maneno ya aina yoyote ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno yote, maneno ya aina yoyote ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Maneno ya mabaya yote ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Maneno mabaya yote ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ikiwa mtu yeyote aliyenitamkia laana kwenye maisha yangu, imeandikwa laana isiyo na sababu haimpigi mtu, haimpigi mtu.
Ikiwa mtu yeyote aliyenitamkia laana kwenye maisha yangu, imeandikwa laana isiyo na sababu haimpigi mtu, haimpigi mtu.
Ewe laana yamkini ndani yangu ulipata sababu ya kunipiga, lakini leo ninakufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe laana yamkini ndani yangu ulipata sababu ya kunipiga, lakini leo ninakufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninakufuta ewe laana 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 kwa damu ya Yesu.
Kwenye familia yangu ninakufuta ewe laana kwa damu ya Yesu.
Kwenye familia yangu ninakufuta ewe laana kwa damu ya Yesu.
Kwenye uzao wangu ninaifuta hiyo laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwenye uzao wangu ninakufuta hiyo laana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Laana yeyote kwenye ukoo wangu ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Laana yoyote kwenye ukoo wangu ninaifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naifuta hiyo laana, naifuta hiyo laana, naifuta hiyo laana, naifuta hiyo laana.
Naifuta hiyo laana, naifuta hiyo laana, naifuta hiyo laana. Kila laana yoyote niliandikiwa kwenye ukoo wa baba yangu, kwa mama yangu, ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Omba, omba, futa hiyo laana kwenye ukoo ulioandikiwa kwenye familia, futa hiyo laana kwa damu ya Yesu.
Laana ya maneno ninaifuta kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Kila laana iliyotamkwa kwa maneno, kwa vinywa vya mababu, kwa vinywa vya mabibi, vya baba, vya mama, vya mjomba, vya kaka, vya shangazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninafuta kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila laana ya maneno iliyonenwa kuwa hatutafanikiwa, kuwa hatutakuwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kazi zetu hazitafanikiwa. Tunafuta kwa damu ya Yesu maneno yaliyonenwa tangu tukiwa matumboni mwa mama zetu, maneno yaliyonenwa tangu tukiwa kwenye viuno vya baba zetu, ninayafuta hayo maneno ya laana kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Kila laana iliyonenwa tangu nikiwa tumboni, tangu tukiwa tumboni, watoto watakaozaliwa katika tumbo hili hawatafanikiwa, hawatasoma, hawatakuwa watumishi wa Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninafuta hiyo laana ya maneno iliyotamkwa tangu nikiwa mimba, iliyotamkwa tangu tukiwa mimba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Laana ya magonjwa katika jina la Yesu, familia hii watakufa na HIV, familia hii watakufa na sukari, familia hii watakufa na kansa, familia hii watakufa na uvimbe, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila laana ya maneno ya magonjwa yaliyotamkwa kwenye familia zetu, kwenye koo zetu, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo, tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Na kila hati za mashtaka zilizosimamishwa kinyume chetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazifuta hizo hati za mashtaka katika jina la Yesu Kristo. Maana neno lako linasema hati zote za mashtaka tulizoandikiwa zimefutwa, kumbukumbu za madai zote zimefutwa na zimegongomelewa pale msalabani katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna chochote kitakachosimama kinyume chetu kikafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna laana yote itakayosimama kinyume chetu ikafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Laana ya kutokuzaa tunaifuta kwa damu ya Yesu. Kila laana iliyonenwa kuwa hawatazaa familia hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunafuta kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu.
Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo, laana yeyote inayozuia nisimiliki fedha naifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo.
Laana yoyote inayozuia nisimiliki fedha naifuta sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi, kwa maana Bwana ametufutia laana.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu mpigie tena Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kuomba. Usikae ukafikiri tumemaliza maombi. Haleluya. Haya ni maombi tumesema tunayafanya hii wiki yote. Haleluya. Na nadhani yote yaliyofundishwa hapa Tutaendelea kuyatumia kwenye maombi yetu hata usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitakwenda kusoma neno fulani kutoka katika kitabu cha Jeremiah, Jeremiah chapter 18. Have you read Jeremiah chapter 18? Nimesoma Yeremia 18:18. Okay. Let us get our Bibles. Fungua Biblia yako, whether unayo kwenye simu ama kwenye anything. Just open it, open it. Alafu rudi huku, usikae chini. Chukua Biblia, come back. Come back here. Yeah? Take your Bible and come back here. We're supposed to finish at 7:30. Yeah? That we're going to have to extend a little bit kwa sababu ya leo. Are we there? Are we there? Are we all there? Okay, can we read that verse in a loud form? 1, 2, 3. Aha. Naomba tusogee hivi, tusogee hivi, msikae pembeni. Just come. Utaomba huku umeshikilia simu yako, umeshikilia vitu vyako. Come, come, wewe njoo huku. Na Pastor Adam njoo huku. Hallelujah. Aya, twende 1, 2, 3. Hapo ndipo waliposema, njooni na tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii. Njooni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Maneno yote yanayotamkwa yanatamkwa kwa nini? Kwa ndimi. Sasa angalia lugha inayotumika hapa. Angalia lugha inayotumika hapa. Yeremia ana maneno, alafu wao wana ndimi. Wanasema hapa mwishoni kwamba tusiangalie maneno yake yoyote. Sasa anasema tumpige. Kwa nini? Wamekaa wanafanya nini? Shauri. Hapa mwanzoni anasema hapo ndipo waliposema kina nani? Who are these people? Kina nani waliosema haya maneno? Na usikae ukafikiri hata leo hawayasemi. Bado wanayasema kinyume chako wewe. Wanayasema kinyume cha mambo yako, cha mafanikio yako. These people are today, they are still there. And they are still speaking. Bado wanazungumza, bado wananena. Anasema hapo ndipo waliposema, sio alipo. It means there are many. It means there are many. Who are these people? Hawa ni watu gani? Hawa watu wanaweza kawa ni baba yako na mama yako, anaweza kawa ni babu yako, ni bibi yako, ni rafiki yako, ni best friend, ni dada yako, anybody, it could be anybody. Inaweza kawa mpaka hata ni bosi wako. This day they are still saying something against you. Hata leo wameinuka wakasema tufanye jambo fulani kwa ajili ya fulani. Alafu anasema njooni na tufanye mashauri. Let us discuss. Tujadili. Tumjadili Frank leo. That's what they are saying, brother. Twende tumjadili. Anataka kununua gari, anataka kuwa hivi. Nani huyu, kwa nini awe hivi? Twende tumjadili huyu jamaa amekimbia kazini kule, wanataka kurudishwa kaendesha matrekta usiku. Wanakujadili sasa hivi hapa walipo. Wanakujadili kwamba usifanikiwe kufanya kile ambacho they are talking about you. Na naposema wanakujadili, maana yake kikao maalum kimeitishwa na watu maalum wameitishwa, wanakaa wanazungumza kinyume chako. Lakini wanachotumia ni nini? Maneno. Wanasema tumjadili leo, tumjadili Samira ili harusi yake isitokee. They are discussing it today. Wanajadili usiku kwamba wewe usipate ada ya kwenda shule. Wanajadili usiku kwamba wewe usipate kazi. They are discussing, they are talking about you. Wanasema huyu asipate mimba, asikae akazaa. Wanakaa kikao. Why are they doing that? Lakini wanatumia nini? Kwa hata tunaposema kwamba watumishi wanasema kwamba futa haya maneno, lazima uelewe sio kuyafuta tu, na hao wanaokujadili na watakaojaribu kukujadili tena baada ya maombi haya, baada ya kufuta haya. Tulisema last time nini kitokee? Watakapokuwa katika kufanyeje?
Kukujadili nini kitokee? Mtaelewa tu. Yaani ili wakome kukujadili Rose, wakisema tukimjadili huyu kuna kitu kinatokeaga. Umeelewa? Yaani waogope, yaani sasa wakishataja tu Rose, yani kuna kitu kiwatokee. Ili kesho wafikirie mara mbili kukutamkia tena. Wafikirie mara ngapi? Yaani wakisema njoo tumseme Rose, nani? Rose yupi? Yule. Jaribu wewe. Anajaribu kitu kinatokea. Kesho anashika adabu yake. Lazima tufute na kuamuru kwamba vinywa vyao visikae kutamka majina yetu tena. Yaani watakapokuwa katika kutamka kuna kitu kitokee. Alafu anasema nini pale? Anasema njoni na tufanye mashauri juu ya Gideoni. Njoni na tufanye mashauri juu ya Monica. Manake juu ya Monica manake ni kinyume cha. Wanafanya mashauri, sio mmoja. Sio mmoja. Alafu anasema maana sheria haitampotea kwani. Sasa wanazungumza sifa, yani kwa sababu ipi wa kufanyia wewe mashauri? Sababu Yeremia wanamjadili kwa sababu ana sheria Bwana na ni nabii. Hicho ndio kinachowaudhi ya maneno yao.
Ya maneno, maana mengine wameyatamka na kuyaelekeza kwenye mwili wangu, kwenye kizazi changu, kwenye tumbo langu, kwenye macho yangu, kwenye kichwa changu, kwenye mikono yangu, kwenye kiuno changu, kwenye mifupa yangu, sehemu yoyote ya mwili wangu ambayo imepokea shambulizi la maneno ya mwanadamu, maneno yoyote yaliyotamkwa na mwanadamu kinyume changu, na maneno hayo yakafanya sehemu yoyote ya mwili wangu, ninaomba Yesu, nitakapoyafuta, nitakapoamuru moto wa Roho Mtakatifu uteketeze hivyo vinywa vikawake moto.
Maana mengine wameyatamka na kuyaelekeza kwenye mwili wangu, kwenye kizazi changu, kwenye tumbo langu, kwenye macho yangu, kwenye kichwa changu, kwenye mikono yangu, kwenye kiuno changu, kwenye mifupa yangu, sehemu yoyote ya mwili wangu ambayo imepokea shambulizi la maneno ya wanadamu, maneno yoyote yaliyotamkwa na wanadamu kinyume changu, na maneno hayo yakafanya uharibifu sehemu yoyote ya mwili wangu, ninaomba Yesu, nitakapoyafuta, nitakapoamuru moto wa Roho Mtakatifu uteketeze hivyo vinywa vikawake moto. Ninaomba Bwana Yesu, saa hii neema ya maombi, nguvu ya maombi, ufunuo katika maombi yangu.
Ninaomba Bwana Yesu, saa hii neema ya maombi, nguvu ya maombi, ufunuo katika maombi yangu.
Ninaomba Roho Mtakatifu unifunulie siri zao zote, siri zao zote zifunuliwe, haijalishi ni wapi walitamka.
Ninaomba Roho Mtakatifu unifunulie siri zao zote, siri zao zote zifunuliwe, haijalishi ni wapi walitamka.
Ninaomba Yesu, wewe ni mwaminifu, maana umesema kila neno la kipuuzi ambalo mwanadamu analitamka atahukumiwa kwalo.
Ninaomba Yesu, wewe ni mwaminifu, maana umesema kila neno la kipuzi ambalo mwanadamu analitamka atahukumiwa kwalo.
Na leo hii maneno yao ya kunilaani mimi, ya kunitamkia mimi kinyume changu, ni mfano wa maneno ya kipuuzi.
Na leo hii maneno yao ya kunilaani mimi, ya kunitamkia mimi kinyume changu ni mfano wa maneno ya kipuzi.
Wametamka upuuzi juu yangu, kinyume changu, na kwa upuuzi huo leo hii ninayo haki ya kuwatamkia hukumu, ya kuwatamkia hukumu.
Wametamka upuuzi juu yangu, kinyume changu. Na kwa upuuzi huo leo hii ninayo haki ya kuwatamkia wao, ya kuwatamkia na hukumu hii Bwana ikawe dhahiri, ikatokee, ikatokee.
Na hukumu hii Bwana ikawe dhahiri, ikatokee, ikatokee. Ninakusihi Bwana, kwa maneno yangu nitafungwa, na saa hii Bwana, kwa maneno yangu ninayoyatamka yatakuwa, yatakuwa.
Ninakusihi e Bwana, kwa maneno yangu nitafungwa, na saa hii Bwana, kwa maneno yangu ninayoyatamka yatakuwa, yatakuwa.
Kwa maneno yangu ambayo nitayatamka yatasimama mbele ya adui zangu na kupigana nao, na kupigana nao.
Kwa maneno yangu yatasimama mbele ya adui zangu na kupigana nao, na kupigana nao.
Maana wewe Bwana uko mbele yangu daima, umesimama mbele yangu daima.
Maana wewe Bwana uko mbele yangu daima, umesimama mbele yangu daima.
Maana sitahamishwa wala sitasogezwa kwa maneno yao tena.
Maana sitahamishwa wala sitasogezwa kwa maneno yao tena.
Ninaomba Bwana uyasikie, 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 na malaika wayachukue haya yote ninayokwenda kuyatamka na kuyafanyia kazi.
Ninaomba Bwana uyasikie, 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 na malaika wayachukue hayo yote ninayokwenda kuyatamka na kuyafanyia kazi.
Ninaomba e Bwana, hata hawa waganga ambao walitoa kafara na damu ya kafara ilipokuwa ikimwagika, wakatamka maneno kwenye damu hiyo, ili maneno hayo yanapoingia ardhini yaingie na ingie na damu hiyo, ili mimi ninaswe popote nilipokuwa, kwa ardhi, Kwa sababu niko juu ya ardhi, ninakanyaga ardhi.
Ninaomba e Bwana, hata waganga ambao walitoa kafara na damu ya kafara ilipokuwa ikimwagika, wakatamka maneno kwenye damu hiyo, ili maneno hayo yanapoingia ardhini yaingie na damu hiyo, ili mimi ninaswe popote nilipo, kwa ardhi, Kwa sababu niko juu ya ardhi, ninakanyaga ardhi.
Ninaomba Yesu, nitakapotamka kwenye ardhi kwamba maneno yoyote iliyoyapokea iyatapike, iyatapike, yaniachie, ikawe hivyo, ikawe hivyo.
Ninaomba Yesu, nitakapotamka kwenye ardhi kwamba maneno yoyote niliyoyapokea yatapike, yatapike, yaniachie, ikawe hivyo, ikawe hivyo.
Nitakapoisemesha ardhi kwa habari ya maneno yaliyotamkwa ndani yake kinyume changu, na kwa sababu ninaikanyaga ardhi, ninaomba Bwana hayo maneno yasidumu ndani ya ardhi, yasidumu ndani ya ardhi.
Nitakapoisemesha ardhi kwa habari ya maneno yaliyotamkwa ndani yake kinyume changu, na kwa sababu ninaikanyaga ardhi, ninaomba Bwana hayo maneno yasidumu ndani juu ya ardhi.
Ninakusihi Bwana, sikia kuomba kwangu, na saa hii Bwana, neema yako ije juu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa,
Ninakusihi Bwana, sikia kuomba kwangu, na saa hii Bwana, neema yako ije juu yangu, kwa popote
Ninaamuru sasa, popote pale walipokaa kikao na kufanya shauri kinyume changu, kinyume changu mimi Roda, wakafanya shauri na mashauri yao yakawa ni ya uharibifu.
popote pale walipokaa kikao na kufanya shauri lolote kinyume changu mimi, kinyume changu mimi Gideon, wakafanya shauri na mashauri yao yakawa ni ya uharibifu. Ninaomba e Bwana, saa hii, kwa kuwa walikutana wakajadiliana
Ninaomba ee Bwana, saa hii, kwa kuwa walikutana wakajadiliana
wakajadiliana kuhusu
kuhusu afya yangu,
kuhusu afya yangu,
afya yangu, kuhusu
kuhusu maisha yangu,
kuhusu maisha yangu,
maisha yangu,
kuhusu mwili wangu,
kuhusu
kuhusu mwili wangu,
kuhusu uchumi wangu,
mwili wangu, kuhusu
kuhusu uchumi wangu,
kuhusu ndoa yangu, kuhusu mahusiano yangu, kuhusu biashara yangu, kuhusu kazi yangu, kuhusu cheo changu, kuhusu uzao wangu, kuhusu ujenzi wangu,
uchumi wangu, kuhusu ndoa yangu, kuhusu mahusiano yangu, kuhusu biashara yangu, kuhusu kazi yangu, kuhusu cheo changu, kuhusu uzao wangu, kuhusu ujenzi wangu,
kuhusu ujenzi wangu, kuhusu
kuhusu kazi yangu.
kuhusu kazi
kazi yangu.
E Bwana,
yangu. Ee Bwana,
Bwana,
wakati wanajadiliana,
wakati wanajadiliana,
wanajadiliana,
uliwaona, uliwatazama,
uliwaona, uliwatazama,
uliwatazama,
ukahesabu idadi yao, ukawajua kwa majina yao.
ukahesabu idadi yao, ukawajua kwa majina yao.
Nami e Bwana, kwa kuwa nami ni mwana wa Mungu,
Naye Bwana,
Kwa kuwa nami ni mwana wa Mungu,
nami ni mwana wa Mungu, nasimama
ninasimama saa hii katika nafasi yangu kama mwana wa Mungu.
nasimama saa hii katika nafasi yangu kama mwana wa Mungu, ninayo mamlaka, ninayo haki.
Ninayo mamlaka, ninayo haki ya kutamka hukumu.
ya kutamka hukumu.
Ninaomba e Bwana, pale walipoketi, pale walikoketi, hawatakaa warudi tena, hawatakaa warudi tena.
Ninaomba ee Bwana, pale walipoketi, pale walipoketi, hawatakaa warudi tena, hawatakaa warudi tena, maana saa hii ninatuma moto, ninatuma moto pale walipokaa kunijadili mimi, kwa majina yao, kwa idadi yao, kwa mashauri yao, katika jina la Yesu.
Maana saa hii ninatuma moto, ninatuma moto pale walipokaa kunijadili mimi, kwa majina yao, kwa idadi yao, kwa mashauri yao, katika jina la Yesu. Moto, moto,
Moto, moto,
Moto, moto,
moto, moto,
moto, moto,
moto, moto,
moto, moto.
moto, moto,
E Bwana,
moto, moto,
moto,
ninaomba
moto.
moto,
pale walipokaa,
Naachilia moto kwa jina la Yesu. Pale walipotengeneza mashauri,
naachilia moto,
fire, fire, fire,
naachilia
naachilia moto,
fire,
moto, naachilia moto, moto nawashambulia leo walipokaa kutengeneza mashauri leo, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia
fire, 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 fire. Send fire, send fire,
naachilia moto,
moto,
send fire.
naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto,
naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina
Hawatarudi tena
naachilia moto,
la Yesu,
hapo,
naachilia moto,
naachilia moto, naachilia
hawatarudi
naachilia moto,
moto,
tena hapo,
moto unatoka,
naachilia moto, naachilia moto,
hawatarudi tena hapo.
naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto,
natuma moto, natuma moto, naachilia moto kwa jina la
Kama waliandika chochote,
naachilia moto, naachilia moto.
Yesu.
sema Bwana Yesu,
Bwana,
Bwana Yesu,
kama waliandika chochote waliponijadili, wakaandika maneno, wakaandika uharibifu, hayo walioyaandika yakawake moto.
kama waliandika chochote, waliponijadili, wakaandika maneno, wakaandika uharibifu, hayo walioyaandika yakawake moto.
Haijalishi waliandika kwenye nini, kwa kalamu gani, haijalishi waliandika kwenye karatasi, haijalishi waliandika kwenye vitambaa, haijalishi waliandika kwenye ardhi, haijalishi waliandika kwenye ngozi, haijalishi waliandika kwenye mabaka ya miti.
Haijalishi waliandika kwenye nini, kwa kalamu gani, haijalishi waliandika kwenye karatasi, haijalishi waliandika kwenye vitambaa, haijalishi waliandika kwenye ardhi, haijalishi waliandika kwenye ngozi, haijalishi waliandika kwenye mabaka ya miti.
E Bwana, ninaomba popote pale walipoandika jina langu
E Bwana, ninaomba popote pale walipoandika jina
jina langu
la Gideon
langu la Roda
Adamu, Peter,
Sande Ligate,
Mwalule,
Kalinga,
e Bwana,
e Bwana,
e Bwana, ninaomba
ninaomba hapo walipoandika
ninaomba hapo walipoandika
hapo alipoandika na hao
na hayo walioyaandika
na hayo walioandika
walioandika
kwamba yanitokee,
kwamba yanitokee,
kwamba yanitokee,
haijalishi
na haijalishi
haijalishi
ilikuwa ni siku gani,
ilikuwa ni siku gani,
ilikuwa ni siku gani, haijalishi
haijalishi ilikuwa ni tarehe ngapi,
haijalishi ilikuwa ni tarehe ngapi,
ilikuwa ni tarehe ngapi, haijalishi
haijalishi ilikuwa ni mwaka gani,
haijalishi ilikuwa ni mwaka gani,
ilikuwa ni mwaka gani,
nateketeza,
nateketeza,
nateketeza, nateketeza
nateketeza maandiko yao.
nateketeza maandiko yao.
maandiko yao.
Fire, fire,
Fire,
Fire, fire,
fire!
fire, nateketeza Teketeza, achilia moto mahala popote ulipoandika, naachilia moto, naachilia moto, moto Bwana Yesu, moto ulao, nateketeza yale maandishi yao walipoyachora,
Pitisha moto. Pitisha moto. Popote pale. Hayo makaratasi yao yawake moto. Yawake moto.
Teketeza maandishi yao,
nateketeza leo kwa jina la
Yawake
naachilia moto
Yesu,
moto.
kuteketeza
nateketeza yale maandishi
Kila
maandishi yao, naachilia
walipochora,
lisiloandikwa.
moto, naachilia moto
maandishi ya laana, maandishi ya umasikini,
Fire, fire, fire.
moto kuteketeza kila kitu chao,
nateketeza, naachilia moto juu ya macho
Hakuna maagizo tena.
naachilia moto kuteketeza maandishi yao,
yote, nateketeza kila maandishi
Hakuna mashauri tena.
naachilia moto kuteketeza maandishi yao, walioandika juu yangu, walioandika juu ya watoto wangu, walioandika juu ya ndoa yangu, walioandika juu ya kazi yangu, nateketeza kwa moto,
walioandika, nateketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaachilia nguvu ya miali ya moto, nateketeza kila maandishi yao, nateketeza kwa moto kila makaratasi yao walipoandika
Kwa damu ya
nateketeza,
kwenye kuta,
Yesu Kristo.
nateketeza, nateketeza,
walipoandika mahala popote, nateketeza,
Viwake moto.
nateketeza,
naachilia moto, moto
Viwake moto.
viwake moto vyote walivyoandika kwa ajili ya
wake, moto wake, moto ulao, moto
Viwake moto.
maneno yangu, kwa ajili ya ndoa yangu,
kateketeze. Ninaachilia moto, naachilia moto,
Viwake moto.
ukoo wangu, kwa ajili ya uzao wangu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto,
naachilia moto, naachilia moto, naachilia nguvu ya miali ya moto, nateketeza vyote kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia nguvu ya miali ya moto,
Kwa jina la
naachilia moto,
naachilia moto,
Yesu Kristo.
moto kuteketeza hayo maandishi, moto
moto ulao, moto, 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 naachilia moto,
Kwa jina la Yesu
kuteketeza,
nateketeza, naachilia moto kwa jina la
Kristo.
kuteketeza hivyo
Yesu, naachilia moto, naachilia moto,
Kwa damu ya Yesu Kristo.
moto kuteketeza.
naachilia nguvu.
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba
ninaomba mnyama yoyote
ninaomba
mnyama yoyote aliyemezeshwa jina langu, aliyenyweshwa maji yenye jina langu, mnyama yoyote aliyelishwa chochote kilichoandikwa jina langu, huyo mnyama, huyo mnyama, huyo mnyama awake moto.
aliyemezeshwa jina langu, aliyenyweshwa maji yenye jina langu, mnyama yoyote aliyelishwa chochote kilichoandikwa jina langu, huyo mnyama, huyo mnyama, huyo mnyama awake moto. Fire!
fire, fire, fire!
Fire! Fire!
Fire, fire,
Piga, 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 piga.
Tunaachilia moto, naachilia moto huyo mnyama, tunamteketeza kwa moto,
fire! Naachilia moto, naachilia moto, tunaachilia moto,
Awe ni ndege,
tunaachilia moto
tunaachilia moto,
awe ni kuku, awe ni ng'ombe,
wanyama wote, tunaachilia moto,
tunaachilia moto.
awe ni kondoo.
tunaachilia moto yote,
Fire!
Awake
Fire!
fire, fire,
awake
Fire!
fire, fire,
awake moto,
Fire!
fire, fire!
awake moto, awake moto, awake moto, awake moto, awake moto, awake moto, huyo mnyama awake moto,
Mnyama yeyote tunamteketeza kwa moto, tunaachilia moto, naachilia moto, nateketeza juu ya mnyama yeyote, awe ng'ombe,
Yeyote aliyelishwa
awake moto, awake moto,
awe mbuzi, awe kondoo,
jina lako
awake moto, awake moto,
yewe ndege, leo tunaachilia moto,
akachinjwa,
awake moto, awake moto,
tunaachilia moto, tunaachilia
akafukiwa,
awake moto,
moto, naachilia
teketeza,
awake moto, awake moto,
moto, naachilia moto, naachilia
teketeza,
tunaachilia moto,
moto, naachilia
teketeza.
awake moto, awake moto, awake moto,
moto, naachilia moto, naachilia moto,
Huyo
awake
naachilia moto,
mnyama
moto, awake
naachilia moto,
washa moto
moto, awake moto, awake
fire, fire,
popote
moto,
naachilia moto, naachilia
walipomfukia.
awake moto, awake moto,
moto, naachilia moto, naachilia
Fire!
huyo mnyama awake moto,
moto, naachilia moto, moto wake,
Fire!
achilia moto, moto, shika
moto ulao, naachilia moto,
Fire!
moto, shika moto, shika moto,
naachilia moto juu ya mnyama yeyote, naachilia
Fire!
shika moto, shika moto, shika moto, shika moto.
moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, nayafuta, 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 nayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, yote, yote, yote
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya
Come out!
yaliyoisha, yote
Yesu, kwa damu ya
Come out!
yaliyofanyika,
Come out!
Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo,
yote, yote yaliyofanyika,
Achia kizazi cha nne.
kwa damu ya Yesu Kristo,
Kizazi
kizazi cha nne,
kwa
cha nne mwachie huyu.
kizazi cha nne,
damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya
Mwachie.
yatoke yote, yatoke yote,
Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa
Hamtamhesabu tena.
kizazi cha nne,
damu ya Yesu,
Hamtamhesabu tena.
yatoke yote, yatoke yote, yatoke yote, yatoke yote.
kwa damu ya Yesu. Nafuta, nafuta yote kwa damu ya Yesu Kristo, kila yaliyotamkwa na ukoo wa baba yangu, ukoo wa Mseme, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Mwachie. Mwachie haraka. Hamtamhesabu tena. Hayuko kwenye hesabu yenu. Out! Out!
Kila yaliyotamkwa toka kizazi cha nne, ukoo wa Mwalule, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta.
Out! Name of Jesus Christ. Asante Yesu. Asante Yesu.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia
Moto, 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 naachilia
Come out!
moto,
moto, naachilia moto,
Out!
naachilia moto,
moto,
Come out!
naachilia moto,
moto, moto, moto, moto,
Out!
naachilia moto, moto,
hilo shika moto,
Come out!
moto, moto, moto,
Come out!
shika moto, shika moto, shika
kwa jina la Yesu. Hilo
Leave her.
moto, shika moto, hilo vazi la uchawi likashike moto,
vazi la uchawi, hilo vazi la uganga, naachilia moto kwenye ukoo wa mama yangu,
Out!
likashike moto,
kwenye ukoo wa mama yangu,
Out!
likashike moto, likashike
naachilia
Come out!
moto,
moto.
Come out of her!
likashike moto, moto, moto,
Come out!
Hebu sema kwa jina la Yesu,
hilo vazi la uchawi.
Come out!
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Come out!
kila vazi la uchawi kwenye ukoo wa mama
kila vazi la uchawi
Come out!
yangu nalichoma moto,
kwenye ukoo wa mamangu nalichoma moto,
Come out of her!
nalichoma moto, nalichoma moto.
nalichoma moto, nalichoma moto.
Kila vazi la uganga kwenye familia yangu, kwa mama yangu, nalichoma moto.
Kila vazi la uganga kwenye familia yangu, kwa mama yangu, nalichoma moto.
Kila vazi
Out! Come out!
Kila vazi la uganga
la uganga kwa ukoo wa mamangu,
Toka, mwachie. Mwachie haraka.
kwenye ukoo wa mamangu,
kwenye kizazi cha nne,
Babu zake achia.
kwenye kizazi changu,
Mwache.
nalichoma moto,
nalichoma moto,
Mwache.
nalichoma moto,
nalichoma moto,
Mwache.
nalichoma moto,
Mwache haraka.
nalichoma moto, nalichoma moto,
nalichoma moto, naachilia moto,
Toa huo uchawi.
nalichoma moto,
Toa huo uchawi.
naachilia moto,
naachilia moto,
Toa
naachilia moto.
naachilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto.
huko mlikoweka. Toa kwenye uchawi.
Kila vazi kwenye ukoo wa baba yako, kila vazi la kichawi ulilovalishwa, lishike moto sasa, lishike moto sasa, lishike moto sasa.
Endelea kuomba. Peleka moto.
Endelea kuomba, shike moto, chochote cha uchawi,
Chochote cha uchawi. Chochote cha uchawi.
Chochote cha uchawi
chochote cha uchawi, Bwana
Bwana Yesu,
Bwana Yesu
Yesu, kisibaki salama, kisibaki
kisibaki salama. Kisibaki salama.
kisibaki salama.
salama.
Ninarudi nyuma.
Ninarudi nyuma,
Narudi nyuma, maombi
Maombi yangu
maombi yangu
yangu
yarudi nyuma wa bibi yangu uwake moto.
Wa bibi yangu Uwake moto.
Uchawi wa babu yangu uwake moto.
Uchawi wa babu yangu Uwake moto.
Uwake moto.
Uwake moto.
Kifaa chochote cha uchawi cha babu yangu, cha bibi yangu, bibi mzaa mama, bibi mzaa baba, viwake moto.
Kifaa chochote cha uchawi cha babu yangu, cha bibi yangu, bibi mzaa mama, bibi mzaa baba, Viwake moto.
Fire! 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 E Bwana, ninaomba madhabahu yoyote ambayo iliwahi kuinuliwa kizazi cha nne kurudi nyuma, hiyo madhabahu ikateketee.
Ninaomba
Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Hiyo madhabahu, madhabahu, catch fire! Moto, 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 moto! Chochote kilicho juu yako kinachonihusu mimi, Gideon Sunday Ligate, chochote kile kilicho juu yako, madhabahu kinachonihusu mimi leo hii hakitadumu juu yako.
Chochote
Ninasemesha hiyo madhabahu. Wewe madhabahu ya ukoo wa Ligate, wewe madhabahu ya ukoo wa Ligate, maneno yenu ya kichawi leo hii ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yoyote ya kiganga, ya kiganga ambayo nimetamkiwa, iwe ni usiku, iwe ni mchana, iwe kwenye njia panda, hawa walioniendea kwenye njia panda wakatamka maneno ya uchawi, wakaandika kwenye nazi, wakaandika kwenye nazi, kwenye chungu, wakapasua kwenye njia panda. Moto, moto, moto!
Moto, moto,
Uchawi wowote wa kwenye njia panda ambao unanihusu mimi, walielekeza kwangu, nikapita kwenye hiyo njia panda, ninapeleka moto kwenye hiyo njia panda, ninawapelekea moto hao waliofanya hivyo, wakawake moto makalio yao, makalio yao yawake moto.
kwenye njia panda ambao unanihusu mimi, walielekeza kwangu, nikapita kwenye hiyo njia panda, napeleka moto kwenye hiyo njia panda, nawapelekea wake
Catch fire! Peleka moto, peleka moto, peleka moto,
moto, moto, moto, peleka moto, achilia moto, moto kwenye makalio yao, moto makalio yao yawake moto, naachilia moto, naachilia moto, moto kwenye miguu yao, moto kwenye
Naachilia moto, naachilia moto, makalio yao yawake moto kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia moto wote walionipeleka njia panda, naachilia moto wote
peleka moto.
makalio yao, moto
waliandika jina langu mahala popote, aliyoniweka njia panda yeyote, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto aliyepasua nazi njia panda, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia
Yoyote alienda njia panda, alienda njia panda akapasua nazi, akapasua mayai visa, akaandika vitu juu yake, akapasua. Peleka fire,
moto,
moto.
futa, futa aliharibu.
moto, moto, moto kwa moto, naachilia moto
Nafuta kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto. Chochote kilichofanyika njia
jina la Yesu. Ng'oka kwenye tumbo langu la uzazi, ng'oka kwenye tumbo langu, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Out.
Maneno yote yaliyotamkwa wakanywa, akanywa mama yangu, yakanipata mimi na mimi nikanywa. Ng'oka kwenye tumbo langu, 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 ng'oka, ng'oka ndani yangu.
Chochote kisicho haki.
Chochote kisicho haki,
Asante Yesu.
chochote kisicho haki kilichoingia.
Chochote kisicho haki nilicholishwa tumboni mwa mamangu leo kitoke ndani yangu, kitoke kwa jina la Yesu. Chochote kisicho haki kwa jina.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu ya muda. Ya muda. Tunatakiwa tuombe muda mrefu sana. Viko vitu vingi vya kuombea. Sasa nikisema nipite nianze kuwagusa hapa, tunaweza tusitoke sasa hivi. Ninaomba kesho wahi. Ukiwahi tulia sehemu. Mwambie Yesu, ninaomba leo unifungue. Maombi yoyote, somo lolote atakayoenda kupita kesho, mwambie Yesu nifungue, niweke huru. Tumeelewana? Tumeelewana? Ni vile tu muda umeisha. Kuna watu naona hapa, kesho tutaomba. Lakini mwambie Yesu nifungue. Na usinitumainie mimi, tumainie Yesu. Ukifika ukiwahi, kaa sehemu, omba. Tulia pale, omba. Mwambie Yesu, haya yatakayoombewa hapa leo yote ninaomba unifungue. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Nilikuwa nasikia nianze kuwekea mikono hapa, lakini tunatakiwa tugawe makundi pia ya maombi. Na leo hii sikilizeni, leo hii msilale. Mmegusa malango ya wapi? Kizazi cha nne na malango ya wapi? Ya kuzimu, ya bahari ya Hindi, ziwa Victoria na ziwa Tanganyika. Usikae ukafikiri, ukitaka kuona kwamba ulichoomba kimeleta shida, lala. Lala tu kizembe. Lala kinini? Si umetamka? Wamesikia. Wanasema hivi, nani huyu anayepiga malango yetu? Wamekuona. Wamefanyaje? Wamekuona. Wasipokupata leo watakutafuta kesho. Usilale nini? Usilale kizembe. Hata kama unaweza kulala taa inawaka, lala taa inawaka. Hata kama unaweza kulala taa inafanyaje? Lala taa inafanyaje? Kaa attention, taa ya ndani huku iwake. Ifanyeje? Iwake. Hii wiki yote kuwa makini. Kuwa nusu lala, nusu kuwa macho. Tena kama utaweza ulale mapema tu usiku ukakesha huko macho sio mbaya. Hata kama ukienda kusinzia usiku unaenda kwenye daladala unasinzia, it doesn't matter. Lakini tusiruhusu hao watu wakatufuata wakafanikiwa. Kwa tutaenda kuomba maombi ya ulinzi sasa hivi. Wewe nitaomba na wewe baadaye pastor. Wewe. Iko nataka nije nikuombee lakini tutakutana baadaye. Sababu tu ni mchungaji. Lakini hauko sawa. Umesikia? Hauko sawa. Kwa sababu tu ni pastor mwenzangu. Ila hauko sawa. Na kama Mungu akikupa kibali uombe sana. Wewe Pastor Emmanuel. Hallelujah. Hallelujah. Unajisikiaje wewe sasa hivi? Njoo hapa. Unajisikiaje? Unajisikiaje sasa hivi? Eh?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Wakati tunakuombea pale ulikuwa unasikia kitu gani? Ulikuwa unaona nini? Eh?
Tumbo.
Omba sana. Sawa eh? Omba. Tumia ya maombi vizuri. Wengine nitaomba na nyinyi kesho. Wewe tutaomba kesho. Wewe hapo. Na wewe hapo. Tutaomba kesho. Hebu naomba tutumie haya maombi vizuri. Sawa. Usiache kuja kwenye maombi. Mungu akutie nguvu. Usijali muda, wala usijali umbali. Omba. Ili tukimaliza ile Jumamosi tusisikie tena wanasema iwe imeisha. Tunaelewana? Hiyo imeje? Imeisha. Kesho tutaendelea na haya maombi. Tulisema tutakuwa tunamaliza saa 1:30, sio kweli. At least tukiwahi sana saa 2 ndio tutakuwa tunamaliza nini? Maombi. Kwa sababu saa hizi inaenda saa 2:30. Lakini saa 2 tu at least tumefika sehemu fulani. Haleluya. Kwa kesho kuna somo linakuja kesho, naomba mratibu umesha nani anafundisha kesho? Tumia mic.
Atafundisha mtumishi Roda.
Roda. Roda njoo hapa. Kesho utafundisha nini?
Kesho tutafundishwa roho ya kuzongazonga. Kuna roho huwa zinatuzonga. Unakuta wakati mwingine unataka kufanya hivi, kuna kitu kinakuwa kinakuzonga usiweze kufanikisha kile ambacho unataka kukifanya.
Exactly. Inatosha hapo. Kesho twende tuombe hizo roho ziondoke. Haleluya. Tuombe zifanyeje? Na leo unaweza ukafikiri leo umeomba hamna kitu kilichokutokea. Ila kesho kitakutokea. Ndio utagundua kama na umefanyeje? Umesongwa, umesongwa eneo gani? Umesongwa sababu huwezi kusongwa kila eneo, kuna eneo specific linakuwa limefanyeje? Limekusonga. Yaani wewe usongwe kama sanda ya nani? Ya Lazaro. Sababu Lazaro ulimsonga. Yaani ukiona wewe bado uko ADM na umesongwa mwili mzima bado una matatizo mengi sana. Sababu haya maombi ya kila siku hapa hayakusaidii. Unatakiwa usongwe kidogo, kuna kidole hata basi wakuzongee kwenye kakidole aka kamwisho kabisa kwenye mguu wako, wasongee kule.
Wasonge kidole kidogo cha mwisho, si ndio kidogo kuliko vyote? Basi hata wao wamekusonga kama hicho tu, ili tukikifyatua iwe rahisi. Lakini uko umesongwa ni mwili mzima, kesho Mungu akupe hekima. Waliosongwa mwili mzima bado Yesu akawafungue. Na muombe sana Yesu, mlilie Yesu kwa machozi. Mwambie Yesu, nakuomba ukawafungua waliosongwa wote. Wewe omba wewe hivyo. Usipige mtu yoyote. Mwambie tu wafungue wote waliosongwa. Waliosongwa kwamba leo hawajaolewa. Unajua kusongwa afu uolewe maana yake ni nini? Kile kilichokuzonga, anayetaka kukuoa akija anaona, anayetaka kukupa kazi akija akiona anaona kuna kitu anakiona, hakuoni wewe ngaja anaongea na wewe. Hizo ni spirits. Mama unaitwa nani? Sarah. Sarah nani? Let's see. Umetokea wapi?
Machimbo.
Wow. Okay. Sawa. Nashukuru kufahamu. Maombi. Maombi. Hallelujah. Frankie, maombi. Nini? Maombi. Leo nimeona umeomba. Ila uombe sana mpaka gari yako itoke. Tumeelewana? Mungu awabariki sana. Tunakwenda kutengeneza magrupu ya kuomba usiku. Sawa? Ninaomba tukae vizuri au tufanye kama tunazunguka hivi. Kama Claudia, chukua daftari.
Tukae duara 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 kubwa tu.
Kaa duara. Sasa sema. Haya maombi tunaenda kuanzisha mpaka Jumamosi tutapata taarifa. Changamka kidogo.